Simu ambayo alikuwa ametoka kupigiwa ilimchanganya sana. Uso wake tu ulionyesha hilo. Jambo ambalo alikuwa ameambiwa lilionekana kuwa ni zito sana kwa upande wake. Tena hakuwahi kufikiria kama ingetokea siku moja na kuambiwa jambo hilo. Kiti alikiona cha moto, hakuweza kukikalia tena. Alizunguka huku na kule, huku akili yake ikiendelea kulifikiria hilo jambo alilokuwa ameambiwa. Akiwa ndani ya hiyo hali, mara simu yake ya mkononi ilianza kuita tena. Mtu aliyekuwa anapiga alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana. Akaamua kuipokea licha ya kwamba hakuwa sawa kwa wakati ule. Halo? Sauti yake ilisikika simuni. Vipi? Umesikia hiki kilichotokea? Akaulizwa mwanaume yule. Naye hakuacha kumjibu. Ndiyo, nimesikia kila kitu. Oh, haya, niambie sasa. Ni hatua gani au hatua ipi ambayo utaichukua? Akaulizwa tena. Mimi sijafikiria kuchukua hatua yoyote ile, kwa sababu bado siamini hicho kitu ambacho nimeambiwa. Acha kujifanya mkavu Robert. Hauamini kivipi? Au unataka kuniambia au waliokupa hiyo taarifa wanasema uongo? Sio hivyo Lamek. Aha, ni nini hasa? Bado siamini kama ni kweli mke wangu Juliet anaweza kunifanyia hili. Wewe si huamini? Basi endelea hivyo hivyo na kutoamini. Lakini ukweli ni kwamba Juliet hakupaswa kabisa kuwa mke wako. Tazama na kifikirie vizuri ambacho anakufanyia hii leo. Tena bila hata aibu. Mimi kama kusema nimeshasema sana Robert. Tangu mwanzo nilishawahi kukwambia Juliet hafai kabisa kuwa mke wako. Ila wewe ukajifanya umempenda, ukajifanya wewe ndio umefall in love kweli kweli. Angalia sasa, ni nini hiki ambacho anakufanyia? Hivi unafikiri hiki anachokifanya ni sahihi kweli? Niambie Robert. Mbona upo kimya? Huna majibu? Sio sahihi Lamek. Lakini nini? Robert alihitaji kusema kitu, ila alijikuta anashindwa kuendelea kusema. Kigugumizi kilimkamata na kumfanya ashindwe kumaliza kile alichokuwa anataka kukisema. Muda ni wako sasa. Wewe ndiye ambaye unatakiwa kuchagua kama kubaki naye au kuachana naye. Ila kwangu mimi, yani kwa upande wangu mimi, sikushauri uendelee kuwa naye, kwa maana naona kila siku anazidi kukupa maumivu makali sana. Sawa Lamek, acha nifikirie kwanza, Robert alimjibu rafiki yake huyo kwa upole kabisa. Moyo wake ulipatwa na maumivu makali sana. Hakujua ni hatua gani angechukua kwa huyo mke wake. Alimpenda sana Juliet, lakini licha kwamba alikuwa na upendo wa dhati kwa mke wake, huyo mke wake hakuacha kumsaliti na kutembea na wanaume wengine. Hakufanya hivyo mara moja, bali alifanya hivyo zaidi ya mara mbili na zaidi na zaidi, tena kwenye nyakati tofauti. Robert yeye alimpenda sana Juliet na alimuona ni mtu sahihi kwake muda wote, lakini haikuwa hivyo. Hakufahamu ni kitu gani alikuwa na kikosa kwake hadi kupelekea kutembea na wanaume wengine.
Hivi ni kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia haya yote Juliet? Ni wapi nimekukosea Juliet?
Alijiuliza mwenyewe huku machozi yakimtoka, huku akiruhusu huzuni kuteka uso wake. Bado aliendelea kufikiria. Kiti hakikuweza kukalika tena. Alibaki wima tu kama askari akiwa kwenye lindo. Alichukua ufunguo pikipiki yake uliokuwa juu ya meza na kutoka ndani ya ofisi yake. Alivyofika nje, alipanda kwenye pikipiki yake na kuondoka. Alifunga safari kurudi nyumbani kwake moja kwa moja pasi kuingia eneo lolote lile. Hakuona kama kuna sababu yoyote ile yeye kuendelea kubaki ofisini kwake. Tayari kichwa kilishaingia ganzi. Kweli alifanikiwa kufika nyumbani kwake salama kabisa. Aliingia chumbani kwake na kutulia. Mke wake muda huo hakuwepo ndani muda ule.
Alichukua simu yake na kumpigia. Simu hiyo haikuwa inaita, ilikuwa haipatikani kabisa. Hasira zikampanda. Ni kitu gani sasa angefanya? Au kitu gani angekifanya sasa? Kwa maana simu haipatikani, kichwa kimejaa ganzi. Dalili za kukata tamaa juu ya penzi au juu ya mapenzi yake zilianza kumwingia. Bado hakuweza kufahamu. Mke wake huyo kwa muda ule alikuwa yupo kwenye moja ya chumba cha kulala wageni, yani guest house, akifurahia penzi na mwanaume mwingine. Robert aliambiwa kila kitu, kuanzia huyo mwanaume aliyekuwa ametoka na mke wake hadi hiyo nyumba ya kulala wageni, yaani guest house, kwamba ilikuwa maeneo gani. Yote hayo alikuwa anayafahamu. Kilichobaki ni yeye tu kwenda kufanya fumanizi. Alibaki dilema, akijiuliza afunge safari ya kwenda huko au aache. Bado hakuweza kuwa na chaguo sahihi, ila kwa jinsi alivyokuwa amepandwa na hasira, aliamua kutoka ndani mule na kuelekea sehemu haikujulikana ni wapi alikuwa anaelekea mwanaume yule. Pikipiki yake aliiacha ndani na kutembea kwa miguu. Sio yeye tu ambaye alizipata zile taarifa, bali hata majirani zake na watu wengine waliokuwa wanamfahamu na wasiomfahamu walikuwa tayari wameshazipata zile taarifa. Lakini wao hawakuchukua uamuzi wowote ule zaidi ya kumsubiri yeye mwenyewe na kusubiri ni kitu gani angekifanya au uamuzi gani ambao angeuchukua. Hivyo kwa wale watu wachache ambao waliweza kumuona akiwa anatembea kwa kasi sana, imani yao ikawaambia kwamba mwanaume yule alikuwa anakwenda kufanya fumanizi au anaenda kulipua moto huko. Hilo likawafanya wachache ambao walikuwa wanapenda umbea kumfuata nyuma nyuma, na wengine walibaki tu wakisubiri ni kipi ambacho wangekisikia. Waliendelea kumfuatilia huku wakiwa na shauku kubwa ya kuona hilo fumanizi ambalo Robert alikuwa anakwenda kulifanya. Hivi unafikiri kwamba Robert alikuwa anakwenda kufanya fumanizi? Robert hata hakuwa anakwenda kulifanya hilo fumanizi. Yeye alikuwa anakwenda sehemu ambayo aliamini ya kwamba ingekuwa ni msaada tosha kwa kupunguza yale mawazo yake aliyokuwa nayo. Basi Robert alionekana akiingia kwenye kumbi ya starehe, yani bar. Aliketi kitini na kumuita mhudumu na kumwagiza kinywaji. Hakikuwa kinywaji kimoja, bali aliagiza vinywaji vingi, tena vile vilevi vikali sana. Hakuwa ni mtu ambaye anapenda sana kunywa pombe. Kunywa pombe ilikuwa ni mara chache sana, na alikuwa anakunywa pombe kwa sababu maalum, labda kaalikwa na marafiki au kuna shughuli fulani, basi angelionja pombe. Lakini siku hiyo alikuwa ni mnywaji wa pombe ambaye alipindukia kwa sababu ya mawazo ambayo alikuwa nayo. Wale watu waliokuwa wanamfuatilia walivyomuona anaingia sehemu ile, walifikiria kwamba huenda mwanaume yule alikuwa anakunywa pombe kwa ajili ya kutoa aibu, ili akiwa anafanya fumanizi asiweze kuwa na aibu, aweze kuwa na maamuzi magumu. Wao hawakuweza kufahamu ukweli wote. Robert hakuanza kabisa hicho kitu. Ukweli ni kwamba yeye alikuwa anampenda sana mke wake. Licha mwanamke huyo kuwa na hiyo tabia mbaya, kwake yeye aliona kuwa kumfanyia fumanizi mke wake ingekuwa ni sababu tosha kumletea aibu na fedheha ndani ya mtaa ule. Yeye aliona hivyo, na ndio maana hakuhitaji kulifanya lile. Aliogopa mke wake kunyooshewa vidole na kusemwa vibaya na watu. Uamuzi wake ulikuwa ni wa kushangaza sana kwa wanaume wa karne hii. Sidhani kama ingewezekana. Eti msikilizaji, ni kweli ingewezekana kwamba unapewa taarifa kuhusu mke wako au mume wako kwamba yuko sehemu fulani na mtu mwingine, ungeliketi tu hapo hapo au unachukua kinywaji ndio kwanza unashushia? Sidhani kama ingewezekana. Waliokuwa wanamsubiri kwa hamu na wao wakazidi kushangaa, kwa maana muda ulizidi kwenda na hawakuweza kumuona mwanaume yule akiinuka kitini na kuondoka. Ndio kwanza aliendelea kuagiza pombe na kuendelea kunywa. Saa 1 usiku ikafika.
Saa 1:30 hadi inafika saa 2 usiku bado Robert hakuwa ameganduka kwenye kumbi ile starehe. Wakazidi kuchoka na kumshangaa pia. Walijiuliza ni kwa nini aliamua kutokwenda kufanya hilo fumanizi wakati kila kitu alikuwa anakifahamu. Wakashindwa kabisa kumuelewa yule mwanaume na zile shauku zao zikaanza kutoweka. Wengine waliamua kuondoka huku wengine wao wakamwona Robert ni mwanaume mjinga sana. Eti ni kwa sababu tu hakutaka kumfanyia fumanizi mke wake wakati kila kitu alikuwa anakifahamu. Wengine wakafika mbali zaidi. Walisikika wakisema, "Ah, sio bure. Huenda mwanaume yule alikuwa amerogwa na ndiyo maana hakuonesha kitu chochote kile. Mjinga yule. Ah, mshenzi kweli yani. Yaani mwanaume unamegewa alafu umekaa tu." Maneno yalisikika mengi sana. Wengine walisema kwamba huenda mwanaume yule alikuwa amerogwa, wengine waliongea mengi. Wao walipokuwa wanaendelea kufikiria hayo, Robert kwa upande wake alikuwa anamfikiria mke wake. Fikra hizo zikampeleka mbali sana. Enzi hizo za zamani, kipindi ambacho yeye pamoja na Juliet walianza mahusiano. Mahusiano kati yake na Juliet hayakuanzia ukubwani, bali ni dhahiri kabisa alianza toka zamani. Yalianza kipindi ambacho wote wawili wakiwa masomoni elimu ya sekondari. Hapo ndipo walipoanzia kupendana. Wakaendelea kupendana hadi pale walipofika elimu ya kidato cha 5 na 6, lakini kwa kipindi hicho hawakuwa wanasoma shule moja. Shule walizokuwa wanasoma zilikuwa ni tofauti. Wakiwa wanaendelea kusoma, Juliet alipata pigo, na lilikuwa ni pigo ambalo lilionekana kuharibu kabisa ndoto alizokuwa nazo. Wazazi wake walifariki kwa ajali ya gari, na baada ya wazazi wake hao kufariki, ndugu zake waliobaki walishindwa kumsomesha. Hivyo ikapelekea Juliet kushindwa kuendelea na elimu yake. Akabaki ni mtu wa nyumbani, huku moyo wake ukiwa unaumia juu ya lile ambalo limemtokea. Wazazi wake hawakuwepo tena, na wao ndio walikuwa msaada mkubwa kwake, tena msaada wa pekee. Alizaliwa peke yake. Yeye ndiye aliyekuwa kifungua mimba na kifunga mimba kwa wazazi wake. Ni nani sasa angemsaidia Juliet? Hakuwepo kumsaidia. Ndugu zake wale wakachukua mali zote zilizoachwa na wazazi wake, na yeye kubakia na pumzi zake tu. Hicho kilikuwa ni kipindi kigumu sana ambacho aliwahi kupitia kwenye maisha yake mrembo Juliet. Baada ya kuona hakuna ndugu yeyote aliyejitolea kumsaidia, aliamua kuondoka na kwenda Mbeya mjini. Huko akaamua kuyaanzisha maisha yake mapya. Robert yeye alivyorudi alipata taarifa zote za Juliet na hakuweza kufahamu ni wapi Juliet alikwenda. Aliumia sana baada ya kupata taarifa hizo, ila kwa kuwa alikuwa anampenda sana Juliet, alijitahidi ya kwamba siku moja angemtafuta msichana huyo. Siku zikaisha, miezi ikasonga na miaka ikakatika. Miaka mitatu ilikuwa imepita, na kipindi hicho Robert alikuwa amemaliza elimu yake ya chuo kikuu, hivyo aliona huo ndio wakati sahihi wa yeye kumtafuta Juliet, msichana aliyekuwa anampenda kuliko wote duniani. Alimtafuta sana tu na hatimaye alifanikiwa kumpata, ila maisha ambayo alimkuta nayo Juliet ilikuwa ni maisha ambayo kwake yeye hakuwahi kufikiria kama ingetokea siku moja Juliet angeyaishi maisha yale. Ilikuwa ni maisha ya kuuza mwili. Juliet alikuwa anafanya kazi ya ukahaba. Aliutumia mwili wake vibaya kwa lengo la kupata pesa ili kuendesha maisha yake. Hakuwa anajali lolote lile. Aliukataa mwili wake, hakuuona tena una thamani. Hayo ndio yalikuwa maisha ambayo aliamua kuyaishi, na wakati wote alionekana kuwa na furaha. Hili likamfanya Robert kutokuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Alikumbwa na mshangao na hakuweza kuamini kile alichokuwa amekiona kwa Juliet. Msikilizaji, licha ya kwamba Juliet alikuwa ni miongoni mwa wasichana ambao tayari walikuwa wamejiingiza kwenye biashara ukahaba, hilo halikumfanya Robert kukatisha mipango yake. Bado alimpenda Juliet. Alimfuata na kumwambia kila kitu.
Juliet akamwona Robert ni mtu wa ajabu sana, kwa maana yeye hakuwa anafaa tena kuitwa mwanamke wa mtu, eti mke mwenye thamani. Aliona kwamba Robert anapoteza wakati kutokana na ile kazi aliyokuwa anaifanya. Yote hayo yakaonekana hayana mashiko kwa Robert. Robert alidhamiria kweli na alihitaji kumuoa kabisa Juliet kwa dhati ya moyo wake. Kila kitu alimwambia Juliet, ila Juliet hakuwa tayari. Robert hakutaka kuchoka, alimbembeleza kadri alivyoweza, huku akijaribu kumkumbusha vile walivyokuwa wamewekeana ahadi. Kipindi hicho cha nyuma, kipindi cha utoto, kipindi ambacho walipeana dhati ya moyo ya kweli. Huko nyuma wote wawili hao waliweka ahadi ya kwamba watakuwa pamoja hadi mwisho, watafunga ndoa na kuishi pamoja kama mume na mke. Sio hayo tu ambayo Robert alijaribu kumkumbusha Juliet. Alimkumbusha vitu vingi tu, lakini ni kama Juliet hakuhitaji kumuingiza Robert kwenye maumivu makali. Alimwambia hivyo kutokana na jinsi alivyo, aliona ni kama atamkubalia mwanaume huyo, basi ni lazima atamsababishia maumivu yasiyoisha, maumivu ambayo yatakatili maisha yake, kwa sababu ile tabia tayari ilikuwa imeshamganda na kumzoea. Na ni ukweli kwamba hakuweza kuiacha au hakutaka kuiacha kabisa. Utetezi wote huo ukaonekana si chochote wala si lolote kwa mwanaume aitwa Robert. Bado aliendelea kumbembeleza mwanamke yule, huku akimwambia kuwa kama atakubali kuwa na yeye, basi atahakikisha anambadilisha na kumfanya mwanamke mpya. Tafadhali Juliet, utabadilika Juliet. Hautakuwa unafikiria tena kuhusu haya mambo, bali utabaki ukinifikiria mimi mume wako mtarajiwa, baba wa watoto wako. Na kuomba unisikilize Juliet. Please, Robert yuko hapa. Nitazame. Nifikirie Juliet. Mimi ni yule Robert ambaye nilikupenda. Ninakupenda na nitakupenda Juliet. Alisema hivyo Robert, na hiyo ikamfanya Juliet kumtazama Robert kwa jicho la tatu. Alimpenda sana Robert, lakini tabia ambayo alikuwa nayo kwa kipindi kile haikufaa, haikuwa inafaa kabisa kwa yeye kuitwa mke wa mtu. Hilo ndilo lilikuwa linamuumiza na kumtatiza sana, hasa pale alipokuwa anajaribu kufikiria yale aliyokuwa ameambiwa na Robert. Watu wengi sana walikuwa naifahamu tabia yake hiyo. Alifikiria watu hao watamchukulia vipi wakati tabia yake ilikuwa inafahamika. Hapo ndipo alipozidi kuchanganyikiwa. Akiwa anaendelea kuyapitia hayo yote, bado Robert hakuacha kumsisitiza kile alichokuwa amekipanga. Wahenga, msikilizaji, walisema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Juliet. Japo alionekana kuwa na msimamo mkali sana, lakini mwisho wa siku akawa mlaini na kumkubalia Robert. Robert akawa na furaha sana na hakutaka kuchelewa. Akaamua kumtambulisha Juliet kwenye familia yake, na alimtambulisha kama ni mke wake mtarajiwa. Ndugu zake mara baada ya kusikia hivyo walishtuka kidogo na walimwona Robert ni kama mtu ambaye alikuwa anakurupuka kwenye swala linaloitwa ndoa. Hata wao pia walikuwa wanaifahamu hiyo kazi aliyokuwa anaifanya Juliet. Sasa inakuwaje kijana wao atokee mbele na kujipiga kifua na kusema kuwa anahitaji kufunga ndoa na Juliet? Hili jambo liliwashangaza mno, ila haikuishia hapo tu kuwashangaza, bali waliamua kumuita kijana wao na kuketi naye chini, kuzungumza naye kiutu uzima kuhusu hilo jambo lake la kuhitaji kufunga ndoa na Juliet. Hivi unafikiri Robert ataelewa au alielewa? Yaani hakuelewa na hakutaka kuelewa kabisa kwa mwanamke aliyeitwa Juliet. Yeye alikuwa haoni wala hasikii. Penzi la mwanamke huyo lilimkaa moyoni mwake haswa. Sasa unafikiri angeanzia wapi kuelewa wale ndugu zake waliokuwa wanamwambia kwamba Juliet hakuwa ni mwanamke sahihi kwake? Wao waliposema sio sahihi, yeye alisema ni sahihi, na waliposema ni sahihi, yeye aliibuka tena na kusema sio sahihi.
Mvutano ukaanza hapo. Wakawa ni watu ambao walikuwa wanaomba ngoma, kwa maana kila mmoja alivutia upande wake. Ndugu zake wale walisema sana, lakini Robert hakutaka kuelewa kabisa. Walijaribu hata kuwatumia marafiki zake wa karibu kumweleza rafiki yao huyo kuwa alichokuwa anakwenda kukifanya hakikuwa ni sahihi kwake na kwa familia yao kijumla. Wao waliona ni bora tu hata angemtafuta mwanamke mwingine wa kumuoa, lakini sio huyu Juliet. Nisikilize ndugu yangu. Mimi sioni kama Juliet anafaa kabisa kuwa mke wako, alisema rafiki yake wa karibu sana ambaye anaitwa Lamek. Wewe ndiye unayemuona hivyo, lakini kwangu mimi ninaona kabisa Juliet ananifaa. Tena ni zaidi ya mwanamke mwingine yeyote yule. Robert, mbona unashindwa kunielewa? Robert, mbona unashindwa kuwa muelewa kabisa juu ya kile ambacho nakwambia mimi rafiki yako? Hivi haufahamu huyu mwanamke anafanya kazi gani? Unajua kuhusu hiyo kazi yake? Mimi wala sifikiri kabisa, ndio kwanza nisahau, nimeflash kwenye akili yangu. Ila mimi ninachokiamini ni kwamba akiwa na mimi ni lazima atabadilika tu na kuiacha hiyo kazi. Tena amenihakikishia hilo yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Kwa nini lakini mtaka kunipangia mimi? Kweli we rafiki yangu Lameki wa muda mrefu, tunaaminiana katika mambo mengi. Lakini kwa hili no, hapana. Robert, usijifanye mbishi lakini. Si ubishi Lameki, ila hakuna mwanamke ninayempenda kwa dhati kama Juliet, na kumpenda yeye sijaanza leo. Hivyo ninakuomba tu, acha niendelee kuwa naye. Tafadhali, acha niendelee kuwa naye, kwa sababu kwenye hii dunia sijawahi kumwona mwanamke bora kama Juliet. Mwanamke bora? Ubora huu kivipi? Ndiyo, Juliet ni bora kwangu na ninampenda sana. Nampenda wakati wote. Ese, unanichanganya sana rafiki yangu. Majibu hayo yakamkatisha tamaa Lamek na kuamua kunawa mikono yake, akimaanisha kuwa alikuwa ameshindwa. Kwa maana Robert hakuwa tayari kumsikiliza yeyote yule kwenye jambo hilo. Jitihada zao zote walizozifanya zilionekana kugonga ukuta na hawakuwa na kingine zaidi ya kuwa watazamaji tu kwenye swala hilo. Wakaamua kumwacha kijana wao aendelee kulifanya lile ambalo alikuwa amelipanga, huku wakisema kuwa tumwache, kwani siku zote binadamu akiwa ni mbishi basi ni lazima ulimwengu utamfundisha. Rasmi wakaachana naye na kutazama tu mipango yake hiyo ya ndoa na harusi. Mipango hiyo ilifanyika, ndoa ikafungwa na Robert pamoja na Juliet wakawa ni mke na mume. Ndoa hiyo ilikubaliwa na wazazi wa Robert kwa kishingo upande, na baadhi ya ndugu zake wakasema kuwa Robert amewatia aibu. Licha ya hayo yote, ndoa haikuacha kufungwa. Juliet na Robert walifunga ndoa na wawili hao wakawa ni mwili mmoja. Ndugu zake wengi tu walimchukia Juliet, lakini Robert hakuonekana kulifikiria hilo. Aliamua kuishi maisha yake, ila hakuacha kuwasaidia ndugu zake hao. Wakaanza kuishi pamoja, huku furaha ikiwa ni sehemu ya maisha yao kila siku, licha ya kwamba ilikuwa ni ndoa ambayo ilizungumziwa vibaya sana. Furaha hiyo ikaendelea kudumu kwenye maisha yao, lakini ilifika wakati furaha ile iliingia doa. Doa hilo lilisababishwa na Juliet. Juliet hakuacha tabia yake ya kulala na mwanaume zaidi ya mmoja, japokuwa alikuwa ameolewa. Jambo hilo likawa ni gumu sana kwa Robert, likamuumiza na kumuumiza zaidi, na mbaya zaidi hakuwa na wa kumsaidia zaidi ya yeye mwenyewe kusovu mambo yake, kwa maana ndugu zake hawakuwa upande mmoja na yeye kwenye jambo hilo. Robert yeye mwenyewe akajikaza na kuongeza nguvu ili kupambana peke yake. Aliipambania sana ndoa yake, lakini Juliet hakuacha hiyo tabia. Ni kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Hilo ndilo ambalo swali lilikuwa likimsumbua sana Robert, kwamba mke wake atabadilika lini na ile tabia. Alijiuliza sana Robert na hakupata jibu. Akaamua kubaki kimya tu na kuwa mpole.
huku wengine wakimwona yeye kama ni mmoja ya mwanaume mjinga sana kuwahi kutokea kwenye ulimwengu huu. Bado Robert alikuwa yupo ndani ya kumbi ile ya starehe. Pombe alizinywa sana siku hiyo, na kama kulewa alilewa zaidi ya neno kulewa lenyewe. Kichwa chake kikawa kizito na mwili pia ulikuwa ni mzito. Mawazo yalimganda na hayakuweza kumtoka. Tayari muda huo ilikuwa ni saa 3:30 usiku. Muda huo aliona ni sahihi sana kwake yeye kurudi nyumbani kwake. Alijiinua kivivu huku akiwa anayumbayumba. Safari yake kurudi nyumbani ikaanzia hapo. Nusu saa nzima aliitumia hadi kufanikiwa kufika nyumbani kwake. Akabisha hodi na mlango ukafunguliwa. Aliyekuwa ameufungua mlango alikuwa ni mke wake ambaye ni Juliet. Juliet alimshangaa sana mume wake siku hiyo, kwani alikuwa amelewa kupitiliza, na alistaajabu zaidi kwa sababu hata siku moja hakuwahi kumuona mume wake akiwa katika hali hiyo. Alimsaidia na kumuingiza ndani, akamfikisha mpaka kwenye kiti na kumruhusu aketi. Robert akaketi na kutulia. Juliet aliamua kwenda bafuni na kumwandalia maji ya kuoga, lakini Robert kwa jinsi alivyokuwa siku hiyo hakuhitaji hata kuoga. Akagoma kuoga, na sio kuoga tu, hata kula pia nako aligoma sana. Alivyoulizwa ni kwa nini, yeye alijibu kuwa alikuwa ametosheka na pombe. Pombe ilionekana kumtosha siku hiyo. Juliet akabaki kimya tu, huku akiyaruhusu macho yake yatue kwa Robert. Alimtazama sana, ila alishindwa kumwelewa Robert. Juliet akaamua kula kile chakula. Alikula huku fikra zake zikiwa mbali sana. Alifikiria ni kipi ambacho kimemfanya mpaka mume wake kuwa katika hali ile. Alifikiria sana tu. Nafsi yake ikamwambia kuwa huenda mume wake alikuwa anafahamu kila kitu alichokuwa amekifanya siku hiyo. Baadaye kidogo akamshitua mume wake na kumwambia kuwa muda kulala ulikuwa umeshafika, hivyo alipaswa kwenda kupumzika. Robert akasema kuwa hahitaji kumkera na kumsumbua. Alimruhusu tu yeye akalale chumbani, ila yeye atabaki na kulala pale varandani. Hili pia likazidi kumchanganya Juliet. Yeye hakuhitaji mume wake kulala pale kutokana na vile alivyokuwa. Akajitahidi sana kumbembeleza, tena alimbembeleza kama mtoto mdogo, lakini Robert hakuwa tayari kulala pale. Siku hiyo ndivyo ambavyo aliamua, na alivyoulizwa ni kwa nini, sababu ilikuwa ni ile ile tu.
Hakuhitaji kumkera. Mimi simtaki kumsumbua mtu. Sihitaji kumsumbua mtu.
Juliet hakuwa na jinsi, akaamua kwenda chumbani na kutulia huku mawazo mengi yakimzonga. Lile jambo alilokuwa amelifanya siku hiyo ndio ambalo lilimpa wasiwasi. Huenda mume wake alikuwa amelifahamu na ndio maana ameamua kumfanyia vile. Machozi yakamtoka, alijifuta, lakini mengine yalimtoka tena. Huzuni ikamtanda, si usoni tu, bali huzuni ile ilifika hadi ndani ya moyo wake. Majuto akachukua nafasi yake. Alijutia juu ya kile alichokuwa amekifanya. Hakikuwa sahihi kabisa kumfanyia mume wake, mtu ambaye alikuwa anampenda kwa dhati kuliko mtu yeyote ule, na hata yeye mwenyewe alilifahamu hilo. Ni kweli kabisa kwamba Robert alikuwa anampenda sana Juliet. Matendo aliyokuwa anayafanya kwa mwanamke yule yalitosha kabisa kudhihirisha kile kilichokuwa moyoni mwake. Lakini sasa ni kwa nini Juliet anamfanyia vile katika haya yote ya kumjeruhi moyo wake? Na haikuwa ni mara ya kwanza kwa Juliet kufanya hivyo, na mara zote alivyokuwa anafanya Robert alikuwa anafahamu, ila hakuonyesha dalili yoyote kana kwamba kachukia au tofauti kutohudumia au kutothamini muda wake. Robert alikuwa anafanya hivyo kama alikuwa anafahamu yale aliyokuwa anafanya mke wake. Pia hakusahau wala hakuacha kumpenda na kumthamini mwanamke huyo. Juliet nafsi yake ikamsuta na kumwambia kuwa alikuwa anamfanyia makosa makubwa sana mume wake.
Yote hayo Juliet alikuwa anayafanya kwa sababu moja tu, sababu ambayo hapo mwanzo hakuwahi kumwambia mume wake, lakini kwa sasa aliona hakuna tena ulazima wa yeye kuendelea kuficha jambo hilo. Alipanga kumwambia kila kitu mume wake. Hakuhitaji kumficha tena. Alijifuta machozi na baada ya hapo alirudi hadi varandani kule ambako mume wake alikuwa amejipumzisha. Alimkuta tayari usingizi ulikuwa umeshamchukua. Alimsogelea na kumuinua. Hakutaka mume wake alale pale. Alimuinua na kuondoka naye hadi chumbani na kumlaza kitandani. Naye pia alilala na wote wakajifunika shuka moja. Akiwa ndani ya shuka hilo, aliendelea kulifikiria jambo lile na baadaye aliamua tu kukisema kile alichokuwa amekipanga. Alikuwa tayari kumwambia ukweli juu ya yale yote ambayo alikuwa anamfanyia. Msikilizaji, ni ukweli upi ambao Juliet anataka amweleze mume wake Robert? Mimi nikuombe kitu kimoja tu kwamba subscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata simulizi zangu kila inapoitwa leo. Kumbuka hii ni Emotion Worlds, simulizi za sauti, Cape of Good Hope. Mimi ni Emmanuel Chilimo. Basi wote wawili walikuwa wameketi pembeni mwa meza kubwa ya chakula. Basi msikilizaji, siku iliyofuata wote wawili walikuwa wameketi pembezoni mwa meza kubwa ya chakula, walikuwa wanapata chai ya asubuhi. Robert alionekana kuwa na haraka sana siku hiyo, kwa maana siku hiyo alichelewa sana kwenda kazini. Baadaye, ngoja mimi nikuache, muda umekwenda sana, alisema Robert huku akichukua funguo wa pikipiki yake. Lakini kabla hajaanza kutoka, mke wake alimshika mkono. Hiyo ikamfanya Robert amtazame mke wake Juliet. Juliet akaweka tabasamu kidogo usoni mwake na kuzungumza kitu. Vipi leo? Hautachelewa kurudi? Sijajua kazi itakuwaje, hivyo siwezi nikakupa jibu sahihi au jibu la moja kwa moja kwamba nitawahi au nitachelewa. Vipi? Mbona umeuliza hivyo? Kuna kitu ninahitaji kuzungumza na wewe. Kitu gani hicho? Hauwezi kuniambia sasa hivi? Sasa hivi hapana. Hapana kabisa. Nitakuchelewesha kwenda kazini, kwa maana ni mazungumzo marefu na ni mazungumzo muhimu sana. Sawa. Ila unaniweka katika shauku mwenzako, kwa maana sifahamu hicho kitu ambacho unahitaji kuniambia. Kinahusu nini, ni kwa namna gani? Huoni kwamba nikienda kazini utanipa mawazo na wakati wa kufikiria hicho kitu? Usijali, utakijua tu, na hata usiwe na haraka sana. Basi nitajitahidi kurudi mapema. Sawa, mimi nakutakia kazi njema mume wangu. Nashukuru sana mke wangu. Bye. Walitazamana kwa sekunde kadhaa na baadaye Robert aliondoka na kwenda kazini kwake. Robert alikuwa anafanya kazi katika kampuni moja kubwa ambayo ilikuwa inajihusisha na uuzaji wa usambazaji wa vifaa vya nishati kama vile taa za nyumbani, barabarani, hotelini, ofisini na kwenye kumbi tofauti za starehe, pia na kwenye kampuni mbalimbali. Kampuni hiyo ilikuwa inaitwa Oppo Lighting Limited. Ni kampuni kutoka China ambayo ilikuwa imewekeza ndani ya nchi mbalimbali katika bara la Afrika, Ulaya, Asia. Kazi yake kubwa ilikuwa ni hiyo tu ya usambazaji na uuzaji wa hivyo vifaa vya nishati. Katika nchi ya Tanzania, kampuni hii iliweza kufungua ofisi zake ndani ya mikoa mbalimbali ikiwemo Mbeya, Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na Mwanza. Robert yeye ndani ya kampuni hiyo aliajiriwa kama mtu ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kutunza na kuandika jumla bidhaa ambazo zilikuwa zimeuzwa na zile ambazo zilikuwa zimeingia ndani ya kampuni. Kwa lugha nyepesi, alikuwa anafanya kazi ya kuhifadhi kumbukumbu za bidhaa zote ambazo zilikuwa zinaingia na kutoka na utumizi wake, na zile ambazo zimeuzwa na zilizobaki ndani ya kampuni. Hii ilikuwa ni ndani ya jiji la Mbeya, maeneo ya Mwanjelwa. Huko ndiko ambako ofisi za kampuni hiyo zilikuwepo. Siku hiyo alikuwa amechelewa sana kufika kazini, hivyo ilimlazimu kutembea kwa kasi sana, na baada ya dakika chache alifanikiwa kufika ofisini kwake na kuanza kazi kwa siku hiyo.
Japokuwa aliendelea na kazi, lakini akili yake haikuacha kulifikiria lile alilokuwa ameambiwa na mke wake. Hakufahamu mke wake alitaka kuzungumza naye kitu gani, kwa maana ni siku moja tu ilikuwa imepita tangu azipate zile taarifa za mke wake kuwa na mwanaume mwingine. Hivyo hakuweza kufahamu, ila alisubiri muda ufike na kufahamu hicho kitu ambacho alihitaji mke wake kumueleza. Licha yale yote ambayo yalikuwa yametokea ndani ya siku moja iliyopita kumuhusu huyo mke wake, yeye wala hakutaka kuumiza sana akili yake tena kwa kuendelea kuyafikiria yale ambayo yametokea. Kwa roho safi kabisa alimsamehe mke wake tena kutoka moyoni mwake, na hakutaka kabisa mke wake afahamu ya kwamba yeye alikuwa anafahamu kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Aliamua kuliweka kimya jambo lile, huku akijipa imani ya kuwa atalimaliza tu yeye mwenyewe taratibu na kuendelea na penzi lao. Robert alimpenda sana mke wake na mara zote alijitahidi sana kuyaficha yale madhaifu ambayo mke wake alikuwa nayo. Imani yake juu ya mwanamke huyo aliiona ipo sahihi kwa asilimia zote. Aliamini ya kuwa atabadilika tu na hayo yote yatakwisha siku moja. Penzi la mwanamke huyo lilizidi kuchanua ndani ya moyo wake na hakuhitaji kumkosa wala kuwa naye mbali. Siku zote alihitaji kuwa karibu naye, kwa maana kwake ilikuwa ni faraja tosha licha hayo yote ambayo yalikuwa yanatokea. Muda wa kutoka kazini kwa siku hiyo ulikuwa umeshatimia. Robert alitoka ndani ya ofisi yake na kurudi nyumbani. Ilikuwa imeshatimia saa 2 usiku, na baada ya kufika nyumbani mke wake alikuwa tayari amemwandalia kila kitu, yaani chakula na hata maji ya kuoga. Robert alikwenda bafuni kwanza kuoga, na baada ya hapo alirudi mezani kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Aya, nimesharudi tayari. Unaweza ukaniambia basi, alisema Robert. We nawe hata kula haujala. Hebu kula kwanza hicho chakula bwana. Halafu nitakuambia. Sawa eh? Sawa, nimekuelewa mke wangu. Nakupenda mke wangu mpendwa. Baada ya hapo wote waliendelea kula hadi pale walipomaliza. Sasa nafikiri ndio muda sahihi wa wewe kuniambia kile ambacho ulikusudia kuniambia. Ni kweli Robert. Nakusikiliza sasa. Zungumza. Juliet alitulia kimya akamtazama Robert kwa zaidi ya sekunde 3. Ni kweli kabisa siku hiyo kuna kitu alihitaji kumwambia Robert, lakini alijikuta anashindwa kuzungumza chochote kile, kwani aibu ilimshika. Aliishia tu kumtazama, na hata alivyosema ajaribu kukisema kile kitu alichokuwa anahitaji kumwambia, mdomo wake ulikuwa ni mzito sana. Akaendelea kubaki katika ile hali hadi pale Robert alipomshitua kwa kumuita. Juliet mke wangu, mbona hivyo? Niambie basi, au ndio umeshahairisha tayari? Niambie bwana. Hapana Robert, ila Juliet alishindwa kumaliza kusema na taratibu kabisa akaruhusu machozi yatoke ndani ya macho yake mazuri. Hii ikamshangaza sana Robert, akamsogelea karibu na kuanza kumfuta machozi huku akimbembeleza kwa namna ya upendo. Akampa maneno malaini, maneno ambayo yalimlainisha na kumfanya aache kulia. Oh, come on. Hautaki kulia mke wangu? Kama kuna jambo lolote lile linakutatiza, wewe niambie tu. Mimi nipo kwa ajili yako. Nipo kwa ajili ya kukusikiliza mke wangu. Sawa Robert, nitakwambia. Juliet akajifuta machozi na akamwomba aende kuketi kwa ajili ya kumsikiliza kile ambacho alihitaji kumwambia. Naye Robert akafanya kama vile mke wake alivyotaka. Akaketi kitini na kujitayarisha kwa ajili ya kumsikiliza mke wake. Kwanza, ninaomba msamaha sana mume wangu kwa hiki nitakachokuambia leo hii, kwa maana nimekuwa nikikificha kwa muda mrefu sana, ila leo sina budi kukisema mbele yako. Sawa, niambie tu, mimi nimeshakusamehe tayari bila hata kulifahamu hilo. Nashukuru mume wangu. Ni hivi Robert, kuna vitu ninakufanyia, tena ni vitu ambavyo havistahili kabisa kufanywa na mwanamke ambaye tayari upo ndani ya ndoa. Hivi vitu nafikiri wewe hauvifahamu, lakini leo acha nikwambie tu ukweli, na nitakwambia sababu pekee inayonifanya mimi nivifanye hivi vitu. Aliendelea kusema Juliet. Robert mume wangu, siwezi nikasema kwamba sikuwa sahihi kuwa mke wako halali wa ndoa, kwa sababu mimi ndiye niliyekubali hili tena kwa moyo wangu mkunjufu kabisa bila kushawishiwa na mtu yeyote. Lakini tangu nimekuwa mke wako, vipo vitu ambavyo nimekuwa nikivifanya pasi wewe kujua, na nimevifanya vitu vingi sana kwa sababu fulani. Ipo sababu ya mimi kuvifanya hivi vyote. Nisikilize vizuri Robert. Mimi ni mbaya kwako, mbaya kwangu. Unamaanisha nini Juliet? Aliuliza kwa mshangao mkubwa sana Robert. Ninafahamu kabisa ni lazima ushangae mara baada ya kukuambia hivyo, ila ukweli ndio huo. Mimi ni mbaya sana kwako, na ubaya huu unatokana na haya mambo machafu ambayo huwa nakufanyia kila siku mume wangu. Kwa nini? Kwa nini unanitia mawazo mke wangu? Robert, mimi sikupaswa kukufanyia hivi, kwa maana wewe ni mume wangu wa ndoa. Lakini haya yote yanatokea kwa sababu Robert, yanatokea kwa sababu. Aliongea huku huzuni kubwa ikichukua nafasi usoni mwake. Unajua bado sijakuelewa vizuri Juliet. Unazungumza kitu gani? Alizungumza Robert huku kigugumizi kikimkumba. Hakuwa amemuelewa mke wake alikuwa anataka kusema kitu gani. Juliet naye akashindwa kuendelea kuzungumza, akaanza kulia tena, kitu ambacho alikuwa anakihitaji mume wake akifahamu kilionekana kitu ambacho kinamuumiza sana, na ndiyo maana hata alishindwa kuzungumza kama vile alivyokuwa amepanga. Robert akachukua jukumu la kumbembeleza tena. Tafadhali Juliet, usilie mke wangu, futa machozi yako basi, eh? Naomba ufute na uendelee kuniambia. Au unafikiria nini kuhusu mimi? Mara baada ya kuniambia hiki, hebu futa machozi mke wangu na usilie tena tafadhali. Sawa. Nakuomba. Sawa Robert. Juliet alijifuta machozi na akaacha kulia. Akainamisha uso wake chini na kuendelea kusema, Robert mume wangu, sijui ni kwa kiasi gani unanipenda mimi. Upendo wako umekuwa ni wa kipekee sana kwangu, na mimi mwenyewe nashindwa hata kuuelezea huo upendo wako. Upendo wako ndio huo ambao ulionifanya hadi mimi kukufungukia haya, kwa maana sioni kama nina muda tena wa kuendelea kukuficha. Ninafahamu kuwa unanipenda sana, tena sana, zaidi ya mwanamke yeyote yule. Na mimi pia ninakupenda mume wangu. Acha tu nikwambie ukweli Robert. Robert, mimi ni msaliti kwako. Nimekuwa nikifanya hayo sio mara moja tu wala mara mbili, ni zaidi ya hapo. Naomba unisamehe mume wangu Robert. Robert alikuwa kimya huku akiweka umakini kwenye kumsikiliza. Kwa jinsi unavyonipenda, kunijali na kunithamini, sikustahili kabisa kukufanyia hivi. Lakini acha ni useme huu ukweli, ukweli ambao nilikuwa nimeuficha kwa muda mrefu, na ukweli huu ndio sababu ya pekee ya mimi kutembea na hao wanaume wengine. Aliendelea kuzungumza. Mume wangu, kabla hatujafunga ndoa, kuna mwanaume mmoja nilikuwa nina uhusiano naye. Yeye alikuwa ananitumia kama chombo cha starehe tu, na mimi nilikuwa ninafanya vile kwa sababu ndio ilikuwa biashara yangu. Yeyote yule aliyekuwa ananihitaji kulala na mimi nilimkubalia tu, ikiwa tu amekubali kunilipa kiasi fulani cha pesa nilichokuwa ninakihitaji. Sasa huyu mwanaume nilimuona wa tofauti kidogo, kwa maana hakuacha kunihitaji na kulala naye pamoja. Haikuwa ni mara moja wala mara mbili au mara tatu, bali nililala naye kwa muda mrefu sana. Mara zote alinilipa kiasi cha pesa kama nilivyokuwa ninahitaji, na nilijaribu kumuuliza kwa nini mimi siku zote na sio wengine. Yeye alinijibu kuwa amelipenda penzi langu, na penzi ambalo nilikuwa ninampatia kila tulipokuwa tunakutana lilikuwa linampagawisha sana, na ndio maana hakuacha kunihitaji tena na tena, yaani kunihitaji mara zote.
Hiyo haikufanya mimi niendelee kumtilia mashaka, na kwa sababu nilikuwa nipo katika biashara, hivyo niliendelea kulala naye tu kila aliponihitaji. Lakini kuna kitu alikuwa ananifanyia huyu mpuuzi. Kitu hicho ndicho ambacho kinanifanya mimi niendelee kuwa mtumwa kwake hadi hii leo. Huyu mwanaume alinifanyia kitu kibaya sana, na sikuwahi kulifahamu hili. Kumbe mara zote ambazo nilizokuwa ninakutana naye alikuwa ananirekodi video na kunipiga picha za utupu nikiwa nimelala, na hizo picha aliendelea kubaki nazo pasipo ya mimi kufahamu chochote. Na alikuwa anafanya hayo yote kipindi ambacho mimi nilikuwa sitambui lolote, maana kuna dawa za usingizi ambazo alikuwa ananipatia kupitia vinywaji, na baada ya hapo basi alifanya kile ambacho alikuwa anakihitaji kukifanya. Niliendelea kutolifahamu hili hadi pale nilipokuja kufunga ndoa na wewe. Baada ya yeye kufahamu kuwa mimi nimeshakuwa mke wa mtu, aliniambia kuwa anahitaji tena. Mimi nilimkatalia na nikamwambia kuwa siwezi tena kufanya hicho kitu kwa sababu nilikuwa ni mke wa mtu, na pia nilikuwa nimeacha kabisa biashara hiyo kwa sababu ya heshima yako. Baada ya mimi kumwambia vile, yeye akaona ndio muda sahihi sasa wa kunitishia na zile picha pamoja na video ambazo alikuwa nazo. Alinitumia baadhi ya picha zangu za utupu na kuniambia kuwa kama sitomsikiliza kwa kile ambacho anachokuwa nakihitaji kutoka kwangu, basi picha zile zote ataziweka hadharani. Na aliniambia kuwa kama nitasema kitu kile kwa mtu yeyote yule, basi atahakikisha anakatisha pumzi yangu. Niliogopa sana. Niliogopa sana mume wangu, na nikaanza kujilaumu kwa nini nilikubali kuwa na mwanaume kama yule. Sikuwa na pingamizi juu yake, maana niliogopa, kwani kama nisingefanya vile alivyokuwa anahitaji angenivujishia zile picha. Mimi niliamua kumkubalia tu na kufanya kama vile ambavyo alikuwa anahitaji. Hicho ndio kitu ambacho kinanifanya mimi ni kusaliti siku zote. Na kibaya zaidi, siku nyingine anawaagiza wanaume wengine kwa ajili ya kuja kulala na mimi. Naumia sana kila ninapofikiria hili, na ameshafahamu kuwa ninakupenda, hivyo amesema kama nitaufungua mdomo na kukuambia siri hii, basi na wewe atakufanyia kitu kibaya sana. Ni hivyo tu mume wangu, ila naomba unisamehe sana, kwa maana sikuwahi kukuambia hili, ila naona haina sababu tena kuendelea kukuficha au kuendelea kulificha hili. Machozi mengi sana yaliendelea kumbubujika Juliet, na aliangua kilio, kilio ambacho kiliambatana na kwikwi ndani yake. Robert alitulia kimya huku akishangazwa na kile alichokuwa ametoka kuambiwa. Mwili wake ulipatwa na ganzi. Hakuelewa ni kwa nini yale yote yamemtokea mke wake kipenzi. Kwa jinsi alivyokuwa anampenda, hakuhitaji hata siku moja kusikia kitu kibaya au kitu kama hicho maishani mwake. Hili swala lilimuumiza sana, na taratibu naye akaamua kuungana na mke wake. Wote walianza kulia. Japokuwa kilio chake yeye kilikuwa ni cha kiume, ila macho yake hayakuwa ni makavu tena. Aliyaruhusu machozi yatoke machoni mwake. Alimwonea huruma sana mke wake. Alijiona yeye ndiye mtu wa pekee wa kumsaidia mwanamke huyo, na hakukuwa na mwingine zaidi yake, kwa sababu alikuwa anampenda sana kwa dhati. Basi ilikuwa ni lazima kwake kuchukua jukumu la kumsaidia na kuwa naye bega kwa bega kwenye kila jambo. Alijiinua kivivu na kumsogelea mke wake. Alimkumbatia huku mke wake akiendelea kulia. Alianza kumpa maneno ya ufariji na kumtuliza kabisa. Juliet akapunguza kilio na kutulia. Robert alibaki akiwa anamtazama, akauchukua mkono wake wa kuume na kuanza kumfuta machozi. Hakika Juliet alipata mwanaume sahihi sana, kwa maana upendo aliokuwa nao Robert juu ya mwanamke huyu haukuwa ni wa mficho. Juliet alipendwa na Robert haswa. Upendo ulidhihirisha hilo, na hata yeye pia alikuwa anampenda sana mume wake. Kwa maana kwake yeye Robert alikuwa ni mwanaume ambaye alijitolea kumpenda, kumthamini na kumjali hata katika magumu ambayo alikuwa anayapitia. Baada ya Juliet kuacha kulia, Robert alimtazama tena na kuzungumza kitu. Juliet, mke wangu, Aliita Robert, naye Juliet hakuacha kumuitikia. Nisikilize mke wangu. Mimi ninakupenda sana mke wangu, na hili sio kosa lako peke yako. Hili na kwangu pia linaniumiza. Ninakuahidi kila kitu kitakuwa sawa na huyu mpuuzi ataacha kukusumbua. Nitahakikisha ninalitizama hili kwa gharama yoyote. Hii yote ni kwa sababu ninakupenda na kukuthamini mke wangu. Siwezi nikaendelea kukuona unaumia kwenye hili. Ninakupenda na nitazidi kukupenda mke wangu siku zangu zote za maisha yangu. Hakuishia hapo kusema, bali alimkumbatia tena mke wake na wakagandana na kuwa pamoja ndani ya kumbato lile, kumbato la ufariji. Nikuulize kitu tu msikilizaji, kwamba pale ambapo huwa mnapitia magumu, huwa mna namna gani ya maongezi kati yako wewe na mwenza wako au mume wako au mke wako? Unajua maongezi huwa yanatia nguvu. Maongezi ya faraja huwa yanaleta nuru ya mambo ambayo yapo gizani. Basi msikilizaji, usiku wa siku hiyo ulionekana kuwa ni mrefu sana kwa Robert, kwa sababu Robert hakupata usingizi kabisa. Muda mwingi kichwa chake kilikuwa kinafikiria lile jambo ambalo mke wake alikuwa amemwambia. Usiku huo hakuweza kulala, bali aliutumia kwa kufikiria au kulifikiria lile jambo ili tu apate jibu la nini akifanye kwa ajili ya mke wake. Alifikiria sana hadi pale usingizi ulipomchukua. Asubuhi ya siku nyingine tena ikafika na Robert alikuwa ndio anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, lakini kabla hajaondoka alihitaji kuzungumza na mke wake. Nisikilize mke wangu. Mimi nilikuwa ninafahamu ya kuwa unanisaliti na kulala na wanaume wengine, lakini nilikuwa sifahamu sababu ya wewe kufanya hivyo. Baada ya Juliet kusikia hivyo, alipigwa na butwa kidogo. Hakuamini kile alichokuwa ameambiwa, kwa maana yeye alijua kuwa alikuwa anafanya kwa siri, kumbe kila kitu mume wake alikuwa anakifahamu. Robert hakuishia hapo, alimueleza kila kitu alichokuwa anakifahamu siku zote ambazo alikuwa anatoka na kwenda kwa hao wanaume wake, hadi siku ya mwisho ambayo Juliet alienda kwenye ile nyumba ya wageni. Yote alimueleza. Sasa nimeshafahamu ni kwa nini ulikuwa katika wakati ule au kwa nini ulikuwa unafanya vile. Ila naomba nikuhakikishie tu kwamba mke wangu, lile jambo lazima nilimalize na halitotokea tena kwako. Lakini pia siwezi nikakuacha mke wangu, na mara zote nitasimama upande wako. Ukweli tu nilikuwa ninafahamu hayo yote, ila sikuhitaji wewe ufahamu kwamba mimi nilikuwa ninajua unachokifanya au nilikuwa ninajua unachonifanyia. Niliamua kuwa kimya kwa sababu nilikuwa ninaamini kwamba bado ulikuwa haujaiacha ile tabia, lakini sasa nimeshafahamu ukweli wote, hivyo nitalifanyia kazi na hutakuwa mtumwa tena kwake. Na kitu cha mwisho ambacho nahitaji kukifahamu, tutoke na twende kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kupima afya zetu. Sawa, nimekuelewa mume wangu. Ila ni sasa hivi au? Ni sasa. Times now. Jiandae tuondoke wote ili usiwe na hofu kabisa. Kwani kwa majibu yoyote yale tutakayopata hayatanifanya mimi nishindwe kuendelea kuwa na wewe. Hivyo jiandae ili tutoke. Juliet alianza kujiandaa na baada ya dakika chache tu alikuwa tayari na kuondoka. Mtaani kwao hapo walionekana kuwa pamoja na baadhi ya watu. Mara baada ya kuwaona waliendelea kuwashangaa, walinong'ona. Mtu pekee ambaye walimwona mjinga alikuwa ni Robert. Wao walimwona ni mjinga kwa kile kitendo alichokuwa amekionyesha ndani ya siku mbili zilizopita. Yaani huyu jamaa sijui yukoje, alisema jamaa mmoja. Kwa nini unasema hivyo? Mwingine alihoji. Unajua ni juzi tu mke wake alikuwa nje, amekutana na kulala na mwanaume mwingine. Na yeye ndio alikuwa anafahamu kila kitu. Lakini eti angalia. Yaani alishindwa kwenda kuwafumania. Ujue mimi inanishangaza kweli yani. Huyu jamaa ni mtu wa aina gani au ni mtu wa taifa gani? Yaani hata simuelewi hata kwa chembe. Msikiliza mwanangu nikwambie. Huyu jamaa sio bure. Mimi ni Messi amerogwa na yule mwanamke. Na ndio maana anaonekana hana kauli yoyote mbele ya mke wake. Yaani kwa kile kilichotokea juzi Kama ningekuwa ndo mimi, yani basi mngesikia tu mtu kaenda jela huko. Kuua tena kaka? Mimi nilifikiri labda ungesema kuwa ungempiga pesa za kutosha huyo mwanaume ambaye umempiga fumanizi, aliuliza jamaa mwingine. Mimi ningeua tu jamaa, maana hizi ni dharau kabisa. Yaani nikuache hivi hivi wakati umetembea na mke wangu? Siwezi nikafanya hicho kitu. Yaani nikishindwa kukuua, basi hicho kipigo chake nitakachokupa hautakuja kusahau maishani mwako. Na kama kutibiwa, utaenda kutibiwa huko mbele ya safari. Ni lazima ukatibiwa nchi za nje huko, India au Uturuki huko, maana sio kwa hayo majeraha ambayo nitakuachia kama historia ya maisha yako. Wote wakabaki wakiangua kicheko. Msicheke ndugu zangu. Hivi mnajua kuna mwanaume au kuna wanaume wenzetu wanazingua sana? Wewe unafahamu kabisa kwamba yule mke wa mtu, alafu unatoka na kwenda kumtongoza na unalala naye kabisa. Hizo ni kama sio dharau, ni kitu gani? Eti ziwe ni nini tena? Na mimi mtu kama huyo siwezi nikamsamehe. Ni lazima nimuoneshe cha moto ili kama atabaki hai asimulie kwa wengine kama fundisho. Sema nini kaka? Unajua kila binadamu ameumbwa kwa moyo wake. Wewe unaweza kufanya hivi, lakini yeye anaweza kafanya vile, au akashindwa kabisa kufanya kwa sababu tu ya huo moyo wake ulivyo. Hivyo tusimseme sana kwa sababu hatufahamu moyo wake unalipi jambo, alisema jamaa mwingine. Hapo hakuna cha moyo wala nini, ni ujinga tu. Hivi mwanaume gani kwa sasa unaweza kuvumilia upuuzi kama huo bwana? Mimi ninachokiona kwa yule jamaa ni kuwa amepewa limbwata, ndio maana yuko vile. Hapa ndugu zangu, yani tutaishia kusema, ila siku zote wahenga wanasema kuwa ya wanandoa waachieni wanandoa wenyewe wamalize. Kama jamaa amepewa limbwata na yule mwanamke au vinginevyo, basi tumwache tu. Haya yote ni maisha tu. Hivyo mimi sioni kama kuna sababu ya kuendelea kulijadili hili. Kweli kaka, tumwache tu yeye mwenyewe, atajijua mwenyewe. Kama anajifanya amekufa, ameoza kwa yule mwanamke, basi ni yeye ndo ambaye atateseka, wala sio sisi. Umeona eh? Ya, ni kweli kaka. Basi freshi freshi. Baada ya huyo jamaa kusema hivyo, mjadala huo ukafikia mwisho na kila mmoja aliendelea na shughuli zake. Vile Robert alivyokuwa anampenda mke wake, wengine walimchukulia vibaya na kumwona mjinga, kumbe hawakufahamu ni jinsi gani yeye alimpenda huyo mke wake. Na ndiyo maana mara zote alikubali kuitwa mjinga, kwani hakuhitaji kumkosa mwanamke huyo, kwa sababu hakukuwa na mwanamke aliyetokea kumpenda kama huyo. Mara zote yeye hakujali wala hakutaka kuyasikiliza maneno ya watu, na ndiyo maana kila wakati lilipotokea jambo kuhusu ndoa yake, yeye ndiye ambaye alichukua jukumu la kulitatua na kumaliza kabisa. Walifika hospitali na walifanyiwa vipimo vyote, walichokuwa nasubiri ni majibu yao tu. Muda wa kuyapokea majibu ulifika na kila mmoja wao alifanikiwa kupata majibu yake na wote walionekana wapo salama kabisa. Hakukuwa na yeyote yule mwenye tatizo. Daktari yule aliwashukuru kwa kile walichokifanya, kwa maana ni watu wachache sana ambao walikuwa na moyo wa kwenda hospitali kufahamu mwenendo wa afya zao. Mwisho aliwashauri wasiache hicho kitu na mara zote wafanye hivyo. Wote wawili waliondoka huku furaha kubwa sana ikiendelea kusalia ndani ya mioyo yao. Robert alikwenda kazini kwake na Juliet alirudi nyumbani. Siku hiyo hakukuwa na kazi nyingi sana. Muda mwingi Robert alionekana kuwa huru. Hakutingwa sana na kazi kama siku nyingine. Muda huo aliona ni sahihi kwake kufikiria ni kipi akifanye juu ya kile alichokuwa ameambiwa. Baada ya kufikiria sana, alikumbuka kitu. Alimkumbuka rafiki yake mmoja ambaye aliwahi kusoma naye, na haraka sana aliamua kuchukua simu yake na kumpigia simu. Simu ile ilipokelewa. Walisalimiana na baadaye Robert alimwambia kuwa kuna kitu anahitaji kumwambia. Yule rafiki yake hakuwa na pingamizi lolote, alimkubalia. Robert alikata simu na kutoka ndani ya ofisi yake. Alitafuta sehemu ambayo ilikuwa ni tulivu na ambayo haikuwa na watu.
kwa sababu kile alichokuwa anataka kuzungumza na rafiki yake alihitaji iwe ni siri, hivyo hakuhitaji mtu mwingine yeyote yule kusikia na kukifahamu hicho kitu. Baada ya kuipata hiyo sehemu, alitulia na kumpigia tena, na alivyopokea tu Robert alimwambia kila kitu, na baadaye alisema kuwa anahitaji msaada kutoka kwa huyo rafiki yake. Nimeshakuelewa ndugu. Sasa hapo wewe mwenyewe umeamua vipi? Ili na mimi nijue nasimama upande gani au ninakusaidiaje? Aliuliza yule rafiki yake. Unajua rafiki yangu, mimi ninachokiona hapo ni lazima tufanye mpango wa kudukua, yani kuhack akaunti zake zote ambazo tuna imani hizo picha atakuwa amezihifadhi. Sawa kabisa. Hata mimi nilihitaji nikuambie hivyo hivyo. Lakini sasa kwenye hilo nina mashaka kidogo. Kivipi ndugu yangu? Sawa, tunaweza tukazidukua akaunti zake zote na tukazifuta hizo picha. Ila vipi kama hizo picha amezihifadhi sehemu nyingine kama vile kwenye flash au CD? Hilo nalo ni neno kaka. Ila tushauriane kwamba ni kitu gani ambacho kitahitajika kufanyika. Sawa kaka, ila ninahitaji kufahamu kitu kimoja. Hivi unaifahamu namba au email ya huyo mtu? Namba ipo, ila hiyo email sina uhakika kama mke wangu anayo au la. Okay, fanya mpango wa kunitumia ili mimi niangalie nifanyaje. Ila kitu cha kwanza ninachokifanya mara baada ya kuipata hiyo namba au email, nitaingia kwenye akaunti zake zote na nitaidukua na simu yake, ili kama kuna picha zipo kwenye simu yake ni zifute kabisa. Lakini pia nitaangalia muunganiko wa akaunti zake zote na akaunti za watu wengine, kama atakuwa amezituma hizo picha zote au video hizo zote kwa watu wengine. Sawa kaka, nimekuelewa ndugu yangu, na kiukweli nitashukuru sana kama hili litatimia. Usiwe na shaka kaka, mimi nitalifanyia hili kazi tena kwa muda mfupi tu, na kama hivyo vitu vyote nitafanikiwa kuvipata, basi leo leo nitakamilisha hilo. Ila pole sana ndugu yangu. Nashukuru kaka, mimi nimeshapoa ndugu yangu. Baada ya kumaliza mazungumzo hayo, haraka sana Robert alimpigia mke wake na kumwambia kuwa anahitaji namba ya yule mwanaume. Juliet alishtuka kidogo, kwa maana alikuwa anaogopa yasije akatokea mengine. Aliogopa isije kuwa mume wake alihitaji namba kwa ajili ya kuongea naye na kufahamu ni wapi anapoishi na kwenda kumfanyia vurugu. Aliliogopa hilo kwa maana aliufahamu wivu wa mapenzi ulivyokuwa. Kumbe kwa Robert wala hakuliwaza hilo. Robert yeye aliona kuwa ndio njia pekee ya kulimaliza hilo na kufuta hizo picha zote, na ndio maana alimpigia yule rafiki yake na kumwambia kila kitu ili waweze kulifix hilo jambo. Rafiki yake huyo alikuwa ni mtu ambaye anafahamu vizuri mambo yanayohusu teknolojia, mambo ya kompyuta na vitu kama vile ambavyo havikuwa vigumu kwa upande wake. Aliwahi kufanya kazi kama hizo mara nyingi tu, na ndio maana hata Robert alitokea kumwamini sana. Huyo jamaa alikuwa ni mtu wa IT kweli kweli. Halafu hivi wakati anakutumia hizo picha alikuwa anakutumia kupitia email au kwa mtandao mwingine? Aliuliza Robert, na aliyekuwa anamuuliza alikuwa ni mke wake Juliet. Alikuwa anatumia kupitia email. Oh, sawa. Nitumie hii email ambayo alikuwa anatumia pamoja na hiyo namba. Kuna kazi nahitaji kuifanya. Sawa, ninakutumia. Robert alifanikiwa kuvipata vitu hivi vyote viwili na hakutaka kuchelewa. Haraka sana alimtumia yule rafiki yake, na rafiki yake huyo alianza kazi. Kupitia ile email ikamfanya yeye kuzitambua akaunti zote za yule mwanaume, kwa maana mara nyingi sana akaunti nyingi kama vile Facebook, Google, Instagram, WhatsApp, Telegram na akaunti nyingine nyingi sana huwa zinaunganishwa na email. Hivyo kupitia email alifanikiwa kuingia kwenye akaunti zote za yule mwamba pasi yeye mwenyewe kufahamu, na baada ya hapo akaangalia ni watu gani ambao alikuwa anawasiliana nao kupitia hizo akaunti zake zote, lakini pia ni vitu gani ambavyo alikuwa anawatumia au kutumiana. Akafanikiwa kufahamu ya kuwa picha zote pamoja na zile video zilikuwa katika akaunti yake ya Google. Huko ndiko alipokuwa amezihifadhi, na ilikuwa ni kama bahati, kwani mwanaume yule hakuwa amemtumia mtu yeyote yule. Lakini pia aliingia hadi kwenye mfumo mzima wa simu yake na kuchunguza. Huko nako hakukuwa na chochote zaidi tu ya picha zake za kawaida. Hivyo kazi yake kwake haikuwa ni ngumu sana kama alivyokuwa anafikiria. Kwa kutumia ile kompyuta yake alilifanya lile kwa haraka sana, na baada ya dakika 10 alikuwa ameshamaliza zoezi lile. Tena alilifanya zoezi lile kwa ustadi mkubwa sana ambako yule mharibifu asingeweza kutambua kwa urahisi sana. Unacheza na kompyuta wewe? Zile picha zote zilifutwa, na hapo mwanaume yule hakuwa na uwezo tena wa kuzirudisha au kuzipata zile picha tena, ilikuwa ni ngumu sana. Kazi ikawa imeishia hapo kwa namna hiyo, na hapo hapo aliamua kuchukua simu yake na kumpigia Robert ili kumweleza ile kazi ya kwamba imeisha. Robert baada ya kuambiwa kila kitu, kwanza hakuamini kabisa kama zoezi lile lingefanyika kwa haraka sana. Lakini kwa sababu alikuwa anamkubali sana rafiki yake kwenye mambo kama yale, ilimbidi tu aamini kile alichokuwa ameambiwa. Hakuacha kumshukuru na alimwambia kuwa ni lazima atampa kiasi cha pesa kikubwa sana kutokana na kile kitu ambacho alichokifanya. Lakini rafiki yake yule aliweka ubinadamu mbele. Hakuhitaji pesa yoyote kwa Robert, ila yeye alifanya kama kumsaidia kwa sababu Robert alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana, tena kwa muda mrefu. Robert alijaribu kumbembeleza na mwishowe rafiki yake yule aliamua kukubali. Lakini usitume kiasi kikubwa sana kaka, maana nimefanya hilo kwa yani kama kukusaidia tu rafiki yangu. Wewe ni ndugu yangu bwana. Sawa Robert, hivyo kusaidiana ni muhimu sana katika maisha. Sawa bwana, nalifahamu hilo rafiki yangu Ashrafu, lakini kumbuka lazima nikutumie pesa soda bwana. Usikatae bwana, ili nawe angalau upoze koo. Sawa rafiki yangu, hakuna neno. Hakuna neno ndugu yangu. Robert alikata simu na alifanya kama vile alivyokuwa amesema, na rafiki yake yule aitwaye Ashrafu hakuacha kumshukuru sana. Lakini Ashrafu hakufahamu ni kwa kiasi gani Robert alikuwa anamshukuru sana. Furaha ikatamalaki ndani ya moyo wake, kwani alikuwa amelikamilisha jambo ambalo lilikuwa ni la umuhimu sana na alifanya kwa ajili ya mke wake. Aliamini kufanya vile basi mwanaume yule angeacha kumsumbua mke wake, kwa maana vitu pekee ambavyo vilikuwa vinamfanya yeye kumtisha Juliet na kufanya kile alichokitaka vilikuwa tayari vimefutwa. Hivyo ushindi ukabaki upande wake, lakini hakutaka kuishia hapo, bali alipanga mipango ya kumtafuta mwanaume huyo, na lengo lake lilikuwa ni moja tu. Lengo hilo lilikuwa ni kumpa onyo na tahadhari kuwa aache kumfuatilia mke wake. Hakika Robert alikuwa anampenda mke wake, na yote hayo aliyafanya kwa sababu hiyo. Nikusihi tu msikilizaji, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu kila inapoitwa leo. Hii ni Emotion Worlds, simulizi za sauti. Robert siku hiyo alikuwa na furaha sana. Hii ni mara baada ya kukamilisha kuzifuta zile picha. Furaha ile haikuishia pale kazini, bali alikwenda nayo hadi nyumbani kwake. Mke wake aliliona hilo, na kwa sababu alikuwa ana kibali cha kumuuliza, basi aliamua kumuuliza. Vipi? Mbona leo una furaha sana mume wangu? Aliuliza Juliet. Robert alitulia kidogo kisha akamtazama Juliet na kumjibu. Ni kwa sababu nipo na wewe mke wangu. Tena mke wangu mrembo sana. Alijibu huku akisogea kule ambako Juliet alikuwepo. Hapana bwana, hiyo sio sababu iliyojitosheleza sana. Kweli kabisa. Nina furaha kwa ajili yako mke wangu. Kila ninapokuwa na wewe, furaha lazima ifuatane na mimi. Furaha lazima iongezeke. Hata mimi mume wangu huwa ninajisikia faraja sana nikiwa na wewe, na ninatamani tuwe pamoja muda wote. Usiwe na hofu kabisa. Wewe utakuwa pamoja na mimi siku za maisha yangu. Ninalifahamu hilo mume wangu, na ndio maana nakupenda sana. Tena nakupenda mno. Hapo kwenye kupenda, yani haunizidi mimi. Mimi nakupenda hadi ninashindwa kuelewa ni kwa nini Ninakupenda kwa namna isiyoelezeka, alisema Robert, huku akiwa karibu kabisa na mke wake. Tayari aliruhusu mikono yake yote ikishike kiuno cha mke wake Juliet. Juliet naye hakuwa na pingamizi, alimruhusu tu amshike vyovyote vile alivyohitaji. Robert hakuishia hapo, alisogeza uso wake karibu na uso wa Juliet na kumtazama. Nyuso zao zikakutana pamoja na wote wakawa wanatazamana. Hivi niliwahi kukuambia kuwa wewe ni mzuri? Aliuliza Robert. Ndiyo, tena ni mara nyingi tu. Hata kama niliwahi kukuambia, ila acha leo nikuambie tena. Maana uzuri wako unanifanya niliseme hili kila mara au kila wakati. Wewe ni mzuri, Juliet. Ni mzuri kuliko mwanamke yeyote yule kwenye huu ulimwengu. Juliet aliacha tabasamu usoni mwake. Tabasamu hilo likazidisha ule uzuri aliokuwa nao. Hivi unavyotabasamu ndivyo ambavyo unazidi kuongeza uzuri usoni mwako. Juliet hakuacha kutabasamu, aliendelea vile vile, kwa maana maneno ambayo alikuwa anaambiwa yalikuwa yanatoka kwenye kinywa cha mume wake ni maneno ambayo yalikuwa ni matamu mno, maneno ambayo kila mwanamke alihitaji kuyasikia kwa yule mwanaume aliyempenda kwa dhati. Wanawake wachache sana ambao walipata bahati kama hiyo, na wengi wao walitamani sana wapate mwanaume ambaye Juliet alikuwa naye. Msikilizaji, hata wewe hutamani kuwa na mwanamume kama Robert? Basi kwa Robert mbali sana. Basi mume kama mimi. Eti niambie kupitia comment yako. Juliet kwa upande wake alijiona ni mtu mwenye bahati sana, kwani kwa jinsi alivyokuwa anapendwa na mume wake ilikuwa ni lazima tu ajihisi hivyo. Ni kweli kabisa Robert alimpenda sana Juliet na Juliet alimpenda zaidi Robert. Wote walikuwa wanapendana kwa upendo ulio na ukamilifu kwa asilimia zote. Asante sana mume wangu, ila ninakupenda sana mume wangu. Na mimi ninakupenda pia mke wangu. Siku tatu zilikuwa zimepita tangu Robert afanikiwe kuzifuta zile picha. Picha ambazo zilikuwa zinamfanya mke wake awe mtumwa wa ngono kwa mwanaume aliyefahamika kwa jina la Samson. Samson hakuwa anafahamu chochote kile, kwa maana zile picha zote alizokuwa nazo zilifutwa kwa ustadi wa hali ya juu na mtaalam Ashirafu. Samson siku hiyo alihitaji kulala na Juliet kama ilivyokuwa kawaida yake, hivyo alifanya kama alivyokuwa anafanya siku zote. Alimtumia ujumbe wa kumwambia kwamba ni wapi wangekutana siku hiyo na kusubiri majibu. Aliamini ya kwamba ni lazima tu Juliet angelikubali kwa sababu alikuwa na zile picha na mara zote alikuwa anafanya hivyo, na pale ambapo Juliet angetokea kukataa, basi yeye alimtishia kwa kumwambia kwamba ni lazima atazivujisha zote zile picha ambazo anazo. Hiko ndicho ambacho kilimfanya Juliet kushindwa kumkatalia, na tangu hapo Juliet akawa mtumwa ngono kwa Samson. Kila siku ambayo Samson alikuwa na mhitaji, ilimbidi akubali na kwenda kulala naye kwa sababu ya zile picha. Jambo hilo lilimuumiza sana ndani ya moyo wake, lakini hakuwa na chaguo lingine. Alifanya hivyo hadi pale alipoamua kumwambia ukweli wote mume wake. Hiyo ndiyo ambayo ilitengeneza ahueni, kwani mume wake alimtafuta mtu ambaye alikuwa vizuri kwenye mambo ya kompyuta na kuzifuta zile picha zote. Baada ya Juliet kulisikia hilo, furaha kwa upande wake iliongezeka maradufu, akajiona yupo huru, kwani kitu ambacho kilikuwa kinamfanya yeye awe mtumwa kilikuwa kimeshapotea. Kwa wakati ule alikuwa na uamuzi wa kumjibu vyovyote vile Samson, na hata siku hiyo Samson alipomtumia ujumbe, Juliet wala hakumjibu chochote kile. Baada ya kuona hakuna majibu yoyote yaliyotolewa na Juliet, aliamua kumpigia. Juliet hakupokea simu. Samson alipiga tena na tena, lakini Juliet hakupokea simu kabisa, na baada ya kuona anamsumbua sana, aliamua kuzima simu yake na kutulia. Samson alipojaribu kupiga tena, simu ile ilikuwa haipo hewani. Hapo alipandwa na hasira sana na aliamua kumtumia ujumbe wa kumtisha.
kwamba ni lazima azivujishe zile picha na video. Hakuwa anafahamu kuwa hizo picha alizokuwa nazo au alizokuwa anazungumzia zilikuwa zimeshafutwa zamani tayari, na kibaya zaidi hakuwa amezihifadhi sehemu nyingine yoyote ile. Baadaye Juliet alimwambia kila kitu mume wake na alimwonyesha hadi zile jumbe ambazo zilikuwa zimetumwa na Samson. Nisikilize mke wangu, huyo mtu hawezi kukufanya lolote, hivyo ondoa shaka kabisa kwenye hilo, alizungumza Robert. Sawa mume wangu, lakini ni lazima nifanye kitu kwa ajili yake ili aache kabisa kukusumbua. Kitu gani hicho mume wangu? Unahitaji kukifahamu? Ndiyo, na ndio maana nimekuuliza. Nitakwambia, ila hadi nilikamilisha hili kwanza. Kwa nini usiniambie sasa hivi jamani? Wewe nisikilize mimi, ila usiwe na hofu yoyote ile, nitamfanyia kitu cha kawaida tu. Sawa, nimekuelewa. Kiwe cha kawaida kama ulivyoniambia. Usijali mke wangu, sitakwenda tofauti na nilivyosema. Aya, sawa, nimekuelewa. Juliet alikubali kwa shingo upande tu, kwa maana yeye alikuwa anafikiria tofauti kabisa. Pia yeye hakuweza kufahamu ni kitu gani Robert angekifanya kwa Samson. Hakufahamu kama kitakuwa ni kitu kibaya au kitakuwa vipi. Hilo likamtia hofu kidogo, ila aliamua kutulia na kusubiri muda ufike ili apate majibu ya maswali yake. Siku chache baadaye, Robert alikuwa yupo katika mchakato wa kumfuatilia Samson ili kukifanya kile alichokuwa amekipanga. Alifanikiwa kumwona Samson akiwa anaelekea kwenye mgahawa mmoja unaopatikana maeneo ya Isese, Mbeya. Aliingia ndani ya mgahawa huo na yeye pia alimfuata. Baada ya kuingia ndani ya mgahawa huo, alitafuta meza na kuketi. Baadaye kidogo mhudumu alifika na kumsikiliza. Naomba unipatie ugali na samaki. Kinywaji gani unatumia? Nipatie sharubati, yani juice ya embe. Sawa. Baada ya muda aliletewa vitu vyote alivyokuwa ameagiza na kuanza kula. Alitumia dakika 10 na kumaliza chakula kile. Baada ya kumaliza alimuita mhudumu na kumlipa fedha yake na kuendelea kutulia pale alipokuwapo. Macho yake yalikuwa yanamtazama Samsoni ambaye kwa muda huo alikuwa bado yupo anaendelea kula chakula chake. Robert alijiinua pale kwenye kiti na kuelekea hadi kule ambako Samson alikuwepo. Alifika na alivuta kiti kimojawapo kilichopo pembezoni mwa ile meza na kuketi. Samson alipatwa na wasiwasi mara baada ya kumuona Robert yuko pale. Alimfahamu Robert ni nani, ila alishangazwa na ule ujio wake pale. Hakutegemea hata siku moja kama ingetokea siku kama hiyo Robert kumfuata, na hakufahamu ni kipi ambacho kimemfanya Robert kumfuata yeye hadi pale alipokuwapo. Sura yake ilionyesha kuwa kuna kitu kinamsumbua, lakini Samson hakukifahamu hicho kitu, akatulia kimya kabisa. Samahani kwa kuja kwenye meza yako bila ya kukupa taarifa. Mimi naitwa Robert. Bila shaka nafikiri utakuwa unanifahamu vizuri kabisa. Alizungumza Robert na Samson alijibu kwa kutikisa kichwa chake. Nimekuja hapa kwa sababu kuna kitu ninahitaji nikwambie. Sawa, na kusikiliza Robert. Samson alijibu huku akiwa na hofu sana. Aha. Hivi unamfahamu Juliet? Aliuliza Robert. Ndiyo, ninamfahamu. Vipi? Mbona umeniuliza hivyo? Na unafahamu kwamba Juliet ameolewa? Ndiyo, ninafahamu pia. Aha. Sasa kwa nini unaendelea au kwa nini bado unaendelea kumfuatilia na unalazimisha kuwa naye karibu? Swali hilo likakosa jibu. Samson akashindwa kutoa jibu lililo kamili, akabaki kimya tu. Ukimya huo haukumzuia Robert kuendelea kuzungumza. Aliendelea kuzungumza. Naomba usikilize kitu kimoja, Samson. Tena unisikilize kwa umakini mno. Umakini ambao unapaswa kuwa na mtu yeyote yule ambaye ana kosa kubwa. Mimi ninafahamu kuwa unatembea na mke wangu na umekuwa ukifanya hivyo sio mara moja wala mara mbili, ni zaidi ya hapo. Ila mara zote nilikuwa kimya tu, lakini leo hii nimeona ni bora nikwambie. Juliet ni mke wangu.
wa ndoa. Ninampenda sana. Ninampenda zaidi unavyofikiria. Lakini hiki kitu ambacho unakifanya wewe sio kizuri kwa upande wangu na kwa mwanaume yeyote yule mwenye upendo wa dhati kwa mke wake. Leo naomba kitu kimoja tu. Nahitaji uachane na mke wangu kwa sababu wanawake wapo wengi sana. Hivyo unaweza ukajitafutia matatizo makubwa sana. Na kuomba ukatafute wanawake wengine, lakini sio kutembea na mke wangu Samson. Sijui unanielewa? Leo nimezungumza na wewe kwa amani kabisa, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanapenda amani. Lakini kama hutonisikiliza hiki ambacho ninakwambia, basi na mimi nitafanya kitu ambacho hautakuja kukisahau maishani mwako. Acha tu hii amani iliyopo sasa hivi iendelee kubaki hivi hivi. Lakini kama utakwenda tofauti na hiki ambacho ninakwambia, basi ninakuhakikishia sitakuwa mtu wa amani tena kwako. Nitakuwa ni mtu wa shari siku zote. Sijui unanielewa ninachokwambia? Yangu ni hayo tu Samson. Ila tambua ya kwamba ninampenda mke wangu kuliko maelezo. Abadan, sitakubali. Sitakubali mtu yeyote aingilie kwenye maisha yangu. Sitakubali mtu yeyote aingilie kwenye amani yangu. Samson, naomba unielewe. Nielewe Samson. Robert alimaliza kuzungumza na baada ya hapo alimuaga na kuondoka zake. Alimwacha Samson akiwa na wimbi kubwa la mawazo. Hakuwa anafahamu ya kwamba Robert alikuwa anafahamu kila kitu kuhusu yeye na Juliet. Yeye alilifanya jambo hilo kwa siri na mara zote alikuwa anafikiria kwamba Juliet hawezi kuitoa siri hiyo kutokana na vile vitisho ambavyo alikuwa anampatia. Lakini pia Juliet alimwahidi kuwa hatosema kile kitu kwa mume wake na kwa mtu yeyote yule. Lakini kwa jinsi Robert alivyokuwa amezungumza siku hiyo ilimfanya aamini kwa Juliet alikuwa ameitoa ile siri. Juliet aliamua kuitoa siri hiyo kwa sababu hakuhitaji tena mume wake aendelee kumtilia mashaka, na kutokana na upendo wa thamani ambao Robert alikuwa anamuonyesha, ilimbidi tu aitoe ile siri kwa mume wake. Akili yake Samson ikamwambia kuwa Juliet amevunja ile ahadi, hivyo yeye alitakiwa kufanya kitu ambacho nikitakuwa ni kama adhabu kwa Juliet kwa kosa la kuivunja hiyo ahadi. Alipanga kuzivujisha picha zote ambazo alikuwa nazo. Hakufahamu ya kwamba picha zile zote zilikuwa zimeshafutwa zamani sana, hivyo mpango wake huo ni lazima ungefeli tu. Hakuhitaji kuchelewa tena. Aliamua kurudi nyumbani kwake na kuchukua kompyuta yake ndogo, yani kompyuta mpakato au laptop, na kuingia kwenye faili ambayo alikuwa amezihifadhi zile picha. Baada ya kuingia kwenye faili, hakufanikiwa kuona picha yoyote ile. Hilo likamshangaza. Akajaribu kutoka na kuingia tena ndani ya faili hilo, lakini bado alikuta kama mwanzo tu. Akashindwa kuelewa zile picha zimekwenda wapi na ni nani kafuta. Kumbukumbu zake zilikuwa zinamwambia kuwa hakuwahi kuzifuta zile picha. Sasa inakuwaje hazioni tena? Na wakati kompyuta yake ilikuwa na nywila, yaani password, na nywila hiyo alikuwa anaifahamu yeye peke yake. Sasa ni nani ambaye alizifuta zile picha? Hakufahamu kuwa watu ni wajanja zaidi yake, kwa maana siku zote ukiwa mjanja basi unatakiwa kufahamu kuwa yupo mjanja zaidi yako. Hilo akalisahau na hakujua ni kipi cha kufanya au kipi cha kukifanya. Robert alirudi nyumbani na kumwambia kila kitu mke wake. Juliet alifurahi na akaona huo ndio mwanzo wa yeye kuishi kwa furaha akiwa na mume wake. Yale matatizo yaliyokuwa yanamsumbua yalikuwa yamekwisha kabisa. Akazidi kumwona Robert ni mtu sahihi sana kwake, vile alivyokuwa anajitoa kwa ajili yake ilitosha kabisa kuthibitisha upendo aliokuwa nao mwanaume yule kwa mke wake. Juliet naye akajiwekea ahadi ya kumpenda Robert siku zote. Penzi lao likazidi kuwa imara na furaha yao ikawa sehemu ya maisha yao. Wakazisahau zile changamoto walizokuwa nazo au changamoto ambazo wamekutana nazo huko mwanzo. Ndoa yao hiyo ikawa inakaribia kutimiza mwaka mmoja na nusu. Wale waliokuwa hawana imani na ndoa hiyo tangu mwanzo wakabaki kimya tu, wakashindwa kuzungumza chochote kile, kwa maana wawili wale walipendana sana na ndoa yao ilionekana kuwa imara tofauti na wao walivyokuwa wanatarajia. Lakini licha ya hayo yote, wapo wengine ambao waliendelea kuiombea mabaya ndoa hiyo. Miongoni mwa watu hao ambao walikuwa na isema vibaya ndoa hiyo walikuwa ni dada zake Robert, Irene pamoja na Beatrice. Wao tangu mwanzo hawakukubaliana na wazo la kaka yao kufunga ndoa na Juliet kwa sababu tu ya ile kazi aliyokuwa anaifanya Juliet. Walitamani sana kuwazuia wawili hao wasifunge ndoa, lakini walishindwa, na baada ya Robert na Juliet kufunga ndoa walibaki akiendelea kuisema vibaya, kusema kuwa haitachukua muda mrefu tu kwamba itavunjika, ni lazima tu wawili wale watagombana, na imani yao iliwaambia hivyo. Lakini siku zilivyozidi kusonga mbele, na wawili wale waliendelea kudumu ndani ya ndoa ile kwa furaha kabisa, licha ya kwamba walipitia baadhi ya changamoto. Irene na Beatrice walivyoona ndoa ile inazidi kuwa imara, tofauti na vile walivyodhania, tofauti na vile ambavyo walikuwa nadhania mwanzo, wakaamua kuzua jambo lingine ili tu kile walichokuwa wamefikiri tangu mwanzo kiweze kutimia. Walimchukia sana Juliet, hivyo hawakuhitaji kumuona akiendelea kwa mikononi mwa kaka yao. Wakaamua kuzua jambo lingine, jambo ambalo wao waliamini linaweza likawa sababu ya Robert kumwacha Juliet. Ni jambo gani ambalo hawa mawifi mtu waliliandaa au walitamani sana limtokee mke wa kaka yao? Mambo ya mawifi jamani. Jamani, ndoa zina mambo mengi sana. Nikusihi msikilizaji, endelea kusubscribe wakati unaendelea kusikiliza simulizi hizi kupitia Emotion Worlds. Hapo simulizi sauti, upande wa kulia utaona neno limeandikwa subscribe. Subscribe maana yake ni kujiunga kuwa miongoni mwa wafuasi wangu wa simulizi zangu kupitia hii YouTube channel ya Emotion Worlds. Huu ni mchango mkubwa sana. Lakini kama hutoelewa jinsi ya kusubscribe, basi wasiliana na mimi kupitia WhatsApp number, anza na alama kujumlisha 255 657 2031 46. Lakini ni kwamba katika simulizi hii inaonyesha kwamba sio Irene na Beatrice tu ambao waliichukia ile ndoa, bali hata Samson naye alikuwa anawachukia Robert na Juliet. Hiyo ni kutokana na kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea siku kadhaa ambazo zilikuwa zimepita. Chuki hiyo ikamfanya kufikiria kufanya jambo ambalo lingeweza kuifuta furaha hiyo iliyokuwa ndani ya wale watu. Hakuhitaji kuwaona wawili wale wakiwa ndani ya ile furaha siku zote. Hivyo alipanga mpango wa kuiharibu hiyo ndoa au kuiharibu ile furaha. Robert na Juliet hawakuwa wanafahamu chochote kile. Wao walizidi kupendana na wakawa wanaifurahia ndoa yao. Hawakufahamu kuwa kuna watu ambao hawakuwa tayari kuwaona wao wakiendelea kudumu ndani ya ndoa yao. Wakati Samson analifikiria hilo, Irene na Beatrice wao waliamua kufanya kitu kwa ajili ya kumchafua Juliet. Wakasambaza taarifa ambazo hawakuwa na uhakika nazo, na taarifa zile zikamfikia hadi mama yao mzazi. Baada ya kuzisikia taarifa hizo, mama huyo ilimbidi awaite watoto wake hao na kuzungumza nao. Hivi wanangu, taarifa ambazo ninazisikia ni za kweli au ndio mmeamua kuzizusha tu? Mama aliuliza. Mama, taarifa gani hizo jamani? Irene na Beatrice waliuliza. Kwa hiyo ninyi wote mnajifanya hamzifahamu wakati ndio wahusika wakuu wa hizi taarifa. Sasa kama tungekuwa tunazifahamu tungekuuliza jamani mama. Kwanza hizo taarifa zinahusu nini? Irene akajifanya kuuliza kana kwamba hajui chochote kile. Hebu nitolee huo unafiki wako hapa. Unajifanya haufahamu chochote mwanangu, wakati wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuufungua huo mdomo wako na kusema mambo ambayo hauna hata uhakika nayo mwanangu. Sasa mama, kwa hiyo sisi kusema tu kuwa Juliet hana uwezo wa kupata mtoto ndio kosa, wakati kila kitu kinajionyesha? Beatrice naye alidakia. Kama hana uwezo wa kumpatia mtoto mwanangu, wewe ndiye ambaye ulimpima na kulifahamu hilo, au unasema tu ili wewe uonekane unajua kuzungumza? Sio hivyo mama, huo ndio ukweli. Juliet ni mgumba, hawezi kumpatia kaka yetu mtoto. Na ndio maana tangu mwanzo sisi hatukuwa tayari kumuona kaka yetu anafunga ndoa na yule mwanamke kama yule. Yaani mwanamke mshenzi baradhuri mkubwa yule. Kwanza huko nyuma alikuwa ni kahaba. Hivi mama, unafahamu hilo? Na unafahamu hao makahaba ni mimba ngapi ambazo wanazitoa?
Yule hawezi kupata mtoto kwa sababu ametoa mimba nyingi sana kipindi anafanya ile kazi ya ukahaba. Eti hawezi kupata mtoto. Wewe ndiye Mungu. Mwanangu, acha kunena mambo mabaya kwenye kinywa chako. He, mama, yani kusoma haujui, hata picha nayo hauoni. Mungu wangu, ni muda gani umepita tangu wafunge ndoa mama? Inakaribia miaka 2, lakini hakuna dalili yoyote sisi kupata shangazi zetu, hakuna. Mama, ina maana we hauna uchungu kabisa, hautaki wajukuu? Yaani yule yupo yupo tu. Sasa wewe hauoni kama hicho tunachokisema sisi kina ukweli mama? Alizungumza Irene. Nisikilizeni ninyi watoto. Kama mmekosa vitu vya kuvizungumza, ni bora mkabaki kimya tu kuliko kuzungumza vitu ambavyo hamna uhakika navyo. Halafu mnatakiwa kufahamu ya kwamba kupata mtoto au kutokupata mtoto ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anayefahamu yote, ila sio ninyi binadamu. Hivyo ninawaomba sana mwache kabisa hizo habari za kuzungumza mambo ambayo hamna uhakika nayo wanangu. Ipo siku atakuja kuwarudia. Msema neno siku zote huzaa maneno, na maneno mara nyingi huwa yanakurudia. Mama, wewe jifanye mbishi tu na kuendelea kuwatetea, ila lisemalo lipo na kama alipo basi linakuja. Ipo siku tu humu ndani wote tutaongea lugha moja. Kweli ni lazima tu itakuwa hivyo. Maana wewe si unajifanya unawakingia kifua mama. Sawa, ila ndo hivyo. Mimi nimeshamaliza wanangu kuzungumza. Sasa nyie jifanyeni wabishi tu. Mimi ndiye niliyetangulia kuliona jua. Sasa endeleeni kuifungua hiyo midomo yenu. Yaani watoto mnamchukia kaka yenu kama sio ndugu yenu wa damu. Hivi nyie ni vipi? Ni kabila gani? Mimi mbona sikuwazaa na kuwalea hivyo? Mkoje? Sisi wala hatumchukii kaka yetu, ile yule mwanamke jamani, ni kama matapishi. Ndio tatizo. Hakufaa na wala hafai kuwa mke wa kaka yetu. Ninyi ndio mnaona kama hafai. Kama angekuwa hafai basi wasingefika pale walipo. Lakini hadi sasa hivi bado wanapendana na wana furaha katika maisha yao. Ila ninyi ndio ambao mnataka kuivunja hiyo furaha yao kwa kusema vitu ambavyo hamna uhakika navyo. Kwa nini lakini wanangu? Mama, we haufahamu tu ukweli wa yule mwanamke. Yule mwanamke ni mchafu sana. Tena mchafu zaidi ya wewe ambavyo unamtetea. Hapa juzi juzi tu watu walimfuma anaingia nyumba ya wageni, guest house. Na habari tunazo inbox. Tena alikuwa anaingia na mwanaume mwingine. Na nasikia kwamba sio mara yake ya kwanza, ni mara nyingi tu. Sasa wewe endelea kumtetea, ila ipo siku utakuja kuelewa kile ambacho tunakisema kwamba kachumbali ni mboga au fashion ya pilau. Upo mama, alisema Irene. Halafu wewe, hebu funga hilo bakuli lako. Sihitaji tena kusikia hizo habari zako. Ila kama mtajifanya wabishi na kuendelea kuzungumza, basi mtaniambia kwamba mimi ni nani. Mnabishana na mimi? Mimi ni mama yenu, ni Mungu wenu wa pili. Kwa nini hamna adabu nyewe watoto? Ya kwenu nawashinda, ila kusema ya watu tu mnaongoza vidomo pie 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 kama panyebuku. Wote wakabaki kimya na walishindwa kuzungumza chochote kile mbele ya mama yao. Walitamani kile walichokuwa nakifikiria tangu mwanzo kiweze kutimia, ili tu mama yao aamini kile wanachokisema. Kiukweli ni dhahiri shari hawakumpenda wifi yao Juliet. Yaani hawakumpenda hata kidogo. Lakini hiyo haikuwa sababu ya Juliet kutokuwa na furaha, kwani upendo ambao alikuwa anaonyeshwa na mume wake ulitosha kabisa kushikilia ile furaha aliyokuwa nayo. Hata wao walivyozipata hizo taarifa ambazo zilikuwa zinasema kuwa Juliet hana uwezo wa kupata mtoto, wala haziwakusumbua vichwa. Wao walizidi kufurahi zaidi, waliamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayeamua, na Robert hakuwa tayari kuachana na Juliet kwa namna yoyote ile. Ndoa yao ikazidi kuwa na furaha. Kwa wakati huo, Robert alikuwa amemfungulia mke wake duka kubwa la nguo. Hiyo ikawafanya wale ambao hawakuwa na imani na ndoa ile kufungwa midomo kabisa. Lakini wale wengine ambao walipenda kuongea waliendelea kuongea tu. Mama mzazi wa Robert aliendelea kuiombea mazuri ndoa hiyo, licha kwamba hapo mwanzo na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaipinga ile ndoa, lakini mara baada ya kuwaona wawili wale wakiwa wanapendana na kuishi vizuri, hakuwa na jinsi, ilimbidi tu atoe kile kinyongo alichokuwa nacho na kuikubali ndoa ile, lakini pia kuwabariki wote wawili kwa moyo wake mzuri. Na hiyo ndio baraka ambayo wengi wanaikosa katika ndoa nyingi sana kwa karne hii. Ndoa ipate baraka pande mbili, ipate baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia ipate baraka kutoka kwa wazazi ambao wamekulea kwa mikono yao yote. Tukielekea upande wa Samson, moyo wake ulijawa na hila. Hakuwa tayari kuona Juliet na Robert wakiendelea kudumu ndani ya furaha ile waliokuwa nayo. Alikuwa tayari kufanya lolote lile ili tu furaha ile itoweke kama vile giza linapotoweka kwenye mwanga. Hivyo kutokana na hilo aliamua kufanya kitu. Hakujua kitu hicho kitawaumiza vipi wawili wale mara baada ya hilo kutokea. Sio Juliet wala sio Robert ambaye aliweza kuufahamu mpango huo. Wote hawakuwa wanafahamu, lakini kwa jinsi Robert alivyokuwa anampenda Juliet, alikuwa tayari kupambana na yeyote yule ili ndoa yao ibaki kuwa na furaha. Je, hili ataweza kupambana nalo? Robert alikuwa ndio anarudi kazini kwake. Alifika nyumbani kwake na kuingia ndani, lakini siku hiyo hakufanikiwa kumkuta mke wake. Ilikuwa ni tofauti na siku zote. Mara zote alizoea muda mwingi au muda kama ule ni lazima amkute mke wake akiwa anatayarisha chakula cha usiku na vitu vingine. Lakini siku hiyo haikuwa kawaida. Hakutaka kufikiria sana. Alifikiri labda huenda siku hiyo mke wake alichelewa kufunga duka, hivyo ndio maana alichelewa kurudi nyumbani. Alichokifanya yeye ni kuingia jikoni na kuanza kupika pika. Alifanya hivyo kwa sababu hakuhitaji kumchosha mke wake pindi atakapokuwa amerudi, hivyo atakuwa amechoka, alafu aanze kuingia tena jikoni. Kwa hiyo aliamua tu kumsurprise mke wake ili azipunguze zile kazi ambazo pindi angerudi angezifikia. Huyo ndio Robert bwana. Nimekwambia kwamba muda ule hivi unatamani kuwa na mume kama Robert. Kina Robert tuko wengi sana ambao tunajali, tunathamini na tunaonyesha upendo wa dhati. Sio Robert tu, hata mimi Emmanuel. Basi bwana. Unajua mara nyingi sana alikuwa anamsaidia mke wake kupika, kufua, na hiyo yote ilionyesha ni kwamba alikuwa anathamini sana na kumjali mke wake. Alianza kupika, lakini hadi inatimia saa 4 usiku bado mke wake alikuwa hajarudi. Hofu ikamshika na aliamua kuchukua simu yake na kumpigia. Mke wake hakupatikana. Mungu wangu. Alipiga zaidi ya mara 6, ila bado alijibiwa kwamba simu ilikuwa haipatikani. Samahani, simu unayopiga haipatikani kwa sasa. Anakata, anajaribu tena, anaambiwa vile vile. Mteja unayempigia kwa sasa hapatikani, tafadhali jaribu tena baadaye. Anakata, anapiga tena, anaambiwa samahani, mteja unayempigia kwa sasa hapatikani, tafadhali jaribu tena baadaye. Hilo ndio jibu ambalo alikuwa analisikia kwenye simu yake. Masikini Robert akatafakari kidogo na mwisho akaamua kutoka na kuelekea hadi kule ambako mke wake alikuwa anafanyia biashara, mahali ambako alilifungua duka hilo. Baada ya kufika alikuta duka limeshafungwa tayari na hakukuwa na mtu yeyote yule. Akaamua kupiga tena simu, bado majibu yalikuwa ni yale yale. Pumzi ndefu zikamtoka. Kitu pekee kilichokuja kichwani mwake ni kurudi tena nyumbani. Aliamini huenda mke wake atakuwa amesharudi nyumbani tayari. Alirudi nyumbani tena, lakini nako alikuta hola. Mke wake hakuwepo. Hiyo ikazidi kumtia hofu zaidi, na hakujua ni nini kimemkuta mke wake hadi kuchelewa kurudi kwa wakati huo. Ilishatimia saa 6 za usiku. Mke wake hakuwa mtu ambaye anapenda kutembea tembea, na hata kama angehitaji kwenda mahali basi ilikuwa ni lazima ampe taarifa mume wake. Lakini kwa siku hiyo ilikuwa ni tofauti. Robert hakupata taarifa yoyote ile kutoka kwa mke wake. Hivyo ndio maana hata alivyorudi nyumbani kwake na Kutofanikiwa kumuona mke wake, wala hakuwa na mashaka yoyote, ila kadri muda ulivyozidi kusonga ndivyo ambavyo alizidi kupata mashaka. Nyumbani hakukukalika tena. Alizunguka barabarani na sehemu nyinginezo kama askari wa doria, lakini bado tu hakufanikiwa kumuona mke wake. Aliamini kurudi nyumbani na kutulia. Usiku wa siku hiyo hakupata usingizi kabisa. Muda mwingi aliotumia kumfikiria mke wake. Juliet, uko wapi mke wangu? Juliet, why? Kwa nini hukuniambia basi Juliet? Alisema hivyo kila mara, lakini yeye pekee ndiye ambaye alikuwa anajisikia maumivu. Hakukuwa na mtu mwingine yeyote wa kujibu. Asubuhi ilifika. Giza liliondoka, yaani kulipambazuka. Robert alikuwa na uchovu mno. Uchovu huo ulitokana na kutopata usingizi kutokana na kutomuona mke wake. Na hata alivyoamka alijaribu kumpigia tena na tena, lakini bado namba haikupatikana. Hakuelewa ni kitu gani akifanya wakati ule. Aliketi huku akitafakari mambo mengi tu. Baadaye aliamua kujiandaa na kwenda kazini kwake. Kazi siku hiyo haikufanyika kama siku nyinginezo, na ilivyofika majira saa 6 za mchana alitoka ofisini kwake na kuelekea kule dukani kwa mke wake. Bado alikuta duka limefungwa tu, na hata alivyojaribu kuwauliza watu waliokuwa karibu na duka lake au duka la mke wake, wao hawakuwa wanafahamu lolote lile, na jana alifunga duka hilo mapema tu kama ilivyokuwa siku zote. Hapo akapata wazo la kuwapigia ndugu zake, yaani ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa Juliet. Nao walisema kuwa hawafahamu Juliet yuko wapi. Wanachofahamu wao ni kwamba Juliet yupo kwa mume wake ambaye ndiye Robert. Msikilizaji, huu ni wakati mgumu sana kwa Robert, yaani Robert yuko dilema. Robert akachanganyikiwa, na baada ya kuona muda unazidi kusonga mbele bila kumwona mke wake, aliamua kwenda kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria. Aliamua kwenda polisi, aliwapatia ukweli wote askari wale, na baadaye walimwambia kwamba wataanza kulifanyia kazi swala hilo, hivyo kama kutakuwa na chochote kile basi watamjulisha. Siku moja ikapita, ya pili ikaisha na ya tatu ikafika. Bado Juliet haikujulikana ni wapi alipo. Robert alimtafuta sana mke wake bila mafanikio yoyote yale, na hata kwa upande wa jeshi la polisi nao ilikuwa ni hivyo hivyo. Akashindwa kufahamu kama mke wake huyo ni mzima au la. Alivyoona amemtafuta sana bila mafanikio yoyote, alilia kwa huzuni sana. Machozi yalimtoka. Japokuwa yeye alikuwa ni mwanaume, ila ule upendo aliokuwa nao ndio ambao ulimfanya yeye kutokuwa na machozi. Alimwomba sana Mungu amlinde mke wake mahali popote pale alipo, na alitamani sana Mwenyezi Mungu amuonyeshe ni wapi mke wake alikuwepo. Hayo ilikuwa ni mawazo ya Mr. Robert. Alimlilia sana Mungu hata kwa miujiza au kwa ndoto mke wake arejee. Mtu pekee ambaye alikuwa anampa faraja alikuwa ni mama yake. Mama yake huyo aliendelea kumtia nguvu na kumwambia kuwa ipo siku mke wake angerudi na kuwa naye tena. Hizo zilikuwa ni nyakati ngumu sana kwa Robert. Katika maisha yake yote hakuwahi kutokewa na jambo kama hilo. Wale waliokuwa hawana imani na ndoa ile, baada ya kulisikia hilo kwao wao waliona ni kama habari njema, kwa maana walikuwa wanalisubiri hilo kwa muda mrefu sana. Ni kwa sababu tu hawakuipenda ile ndoa Robert na Juliet. Na kwa jinsi Robert alivyokuwa anang'ang'ania kumwoa Juliet wakati alikuwa anafahamu ya kuwa Juliet alikuwa ni kahaba, wao waliona ni sahihi tu. Kwa wakati ule waliona ya kwamba dunia ndio inamfunza Robert mara baada ya kutokukubali kusikiliza yale ambayo yalikuwa nasemwa na wao hapo mwanzo kuhusu mrembo Juliet. Wiki moja iliisha bila Robert kumwona mke wake Juliet wala Juliet kumwona Robert. Juliet yupo wapi? Ni swali ambalo Robert alikuwa anajiuliza mara kwa mara, lakini hakupata jibu kamili kwamba mke wake ameelekea wapi. Askari wale ambao walipata taarifa aliwaona hawana msaada wowote ule kwake, maana mara zote walimpa jibu moja tu kuwa wanaendelea kufuatilia, ila hakukuwa na chochote kilichokuwa kimebadilika. Hali ilizidi kuwa ile ile. Hakuweza kuizoea kabisa na hakutaka kuizoea. Angeweza vipi kutomuona mke wake?
Alimpenda sana mke wake. Mara nyingi alikumbuka yale mambo aliyokuwa anayafanya pamoja na mke wake na vitu vingine vingi sana. Kumbukumbu hizo zilizidi kuongeza kasi ya maumivu aliyokuwa nayo na hakuacha kumlilia mke wake. Maana kama kumtafuta alimtafuta sana mke wake, lakini hakuweza kumpata wala kufahamu ni wapi alipokuwa. Maumivu aliyokuwa anayapata yalikuwa ni mithili ya mtu aliyechomwa na msumari wa moto ndani ya moyo wake. Yalikuwa ni maumivu makali mno. Upendo wa dhati kwa mke wake ukawa unamtesa Robert. Tabasamu lake likapotea usoni mwake na ile furaha yake ikatoweka mazima. Akawa ni mtu asiyekuwa na tabasamu wala furaha, na hata mwili wake ulipungua pia kutokana na mawazo ambayo yalikuwa yamejazana ndani ya kichwa chake. Msikilizaji, ni nini ambacho kitaendelea? Simulizi inaitwa Penzi Lililoacha Alama. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu. Tukutane katika sehemu ya pili tuje kufahamu ni kitu gani ambacho kitajiri mara baada ya Juliet kupotea katika mazingira ya kutatanisha, huku Mr. Robert akiwa katika wakati mgumu sana. Kweli mwili wake ulidhoofika kutokana na mawazo ambayo aliyawaza usiku na mchana. Lakini kumbuka, watesi ni wengi katika hii ndoa Juliet na Robert. Lakini mama yake Robert alikuwa upande wa mtoto wake. Hakutaka kumwona mtoto wake akikosa furaha. Alimfariji na kumpa moyo zaidi kwamba kesho yake ni nzuri. Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pindi ukiwa unasikiliza simulizi zote zinazotoka Emotion Worlds, simulizi za sauti, ili kuwa ni miongoni mwa wafuasi ambao watajumuika katika simulizi zangu. Kikubwa tu ni kusubscribe, like, comment, then share kwa marafiki ili tuwe na wafuasi wengi zaidi. Kama hujajua jinsi ya kusubscribe, tafadhali ewe mrembo au mtu wangu wa nguvu, kijana wa nguvu au kaka yangu wa nguvu, basi wasiliana nami kupitia nambari za simu. Anza na alama kujumlisha 255 657 2031 46. Narudia ni 0657 2031 46. Hii inapatikana WhatsApp, unaweza ukanitext au kunipigia nami nitakujibu. Langu jina ni Emmanuel Chilimo na mtunzi wa simulizi hii ni Abelnego Mwazembe aka Negotiation. Karibu na endelea kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii, Penzi Lililoacha Alama.